Anti Biblia kamze jimisaika ni asa je, tulia tulia, yote tuje kupata kunyonya raha pamoja. Wazi kabisa ni mdogo mdogo kama kawa huanga nakuambia hata hizi zenye huanga zajulikana na jina Extra Classic. Bado sasa ni aje zinakuanga ni moja kati ya movie zenye ni noma sana. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe hapa twampata mtoto mdogo mwenye kumbe tata hivi aliyekuwa ameshikwa na kimeta. Mamake kumbe this time aliweja kama hapa kuja kumwelezea Woishe leo hauendi shule. Na yenyewe Saika hapa ameboeka sana, sababu ni kwamba kumbe tata hivi angekuwa kule shuleni na yuacheza na watoto wale wengine.
Your grandfather's here.
Yes, guka na yuko hapa. Maga ndukamwire ndi guku na ningi ndukamwire ni ndiraturwo ni mutwe atakuja kunichuna. Yes, Saika anajuaga vizuri kumbe guka kikamu lazima kweli sasa hivi naveje kupata kumchuna pale kumbe sasa kule. Yani yes.
How's the city?
Guka na alifika area. Akanya bego kunyekire wagire akili. Imagine. Nene, mami no gukwirite. Safi. Lakini kumbe madhi sababu ni kwamba alikuwaga yuenda kazi. Guka na yeye kumbe sasa hapa amemletea Saika zawadi. Hata kama kwamba kumbe sasa hivi ni mgonjwa. Awe guka naye manzewe sometimes huanga unanichocha. Unawezaje niletea kitabu badala uniletee ice cream? Hizo ice cream ndio zinafanya mgonjeke. Safi. Hiki ni kitabu chenye kumbe sasa hivi nilikuwaga nasomewa. Yes, na babu yangu, na mimi sasa nilikuwaga nasomea babako, na sababu babako hayuko hapa, mimi mwenyewe ndiye nakusomea. Haisolo.
What's in it?
Are you kidding?
Yes, na hii kitabu iko sawa. Sasa unasema nini? Hii kitabu yenyewe kumbe iko na adventure, iko na mapenzi, iko na kila kitu chenye kumbe hata we mwenyewe na kuambia utababika. Vipi? Haisuru Saika kumbe sasa niweje kuona kweli mimi sina, yani sina pa kuenda. Jeni nitulieregesha. Naye mzae weka kakofia chini. Kisha na maana kumbe this time ndio weje kuanza pale basi kumbe sasa hivi ni kuja kusimulia. Hii ni hadithi yenye kumbe sasa alikuwa amejiandikia yeye mwenyewe na ni hadithi iliyokuwa kitu ni ya ukweli.
Chapter 1. Buttercup was raised on a small farm in the country of Florin.
Right. Wasikia ni kwamba kumbe ni kairetu aliyekuwa yuajulikana jina Buttercup aliyeweja kumbe sasa kuwa ashaweja kuzaliwa hapa ni kwa mji mdogo utajulikana na jina Frolin. Mtaa wa Frolin ulikuwaga ni mdogo kiasi ni kwamba hakukuwaga na wasee wengi, lakini wenye waliokuwa area walikuwaga kumbe sasa hivi wanajuana. Mtaa ulikuwaga pale ni kama wa familia moja, walakini Buttercup hapa alikuwaga pale anamtambua kijana na jina Wesley, lakini kila sana wakati, yes, kila sana wakati kijana alikuanga yuamuonyesha Buttercup chochote chenye anataka amfanyie as you wish.
You wish.
Wesley kawaida pana kuambia kumbe ndiye alikuwaga kanda wa moko. Sawa sawa, we fanboy nifanyie hivi
As you wish.
as you wish. Sawa sawa, chenye utakacho. Lakini venye siku kumbe sasa zilizoweja kwenda na ikawa ni kwamba kumbe sasa Buttercup akaweja kuelewa vizuri kumbe sasa hapa anampenda uboi. Kumbe as you wish ni kama kusema nakupenda pia. Na siku ya leo venye kumbe kijana likoja kuvuja kuni ya kaduda area, Buttercup alikuwaga bado saidia tena mwenyewe pale yale mapenzi yamebaba nale. We fanboy oka. Toka unengererie nyũngũ ĩno ya maĩ. Imagine. Ehe. Kama kawaida Morio naye sasa hivi kitu pale basi walikuwa wamezoeana, lakini sasa jina kusema na kupenda pia ndio lilikuwa linakosa. Cheki, alikuja pale na akaja kupatiana kanyugu. Akaja kumuonyesha vipi? As you wish. Venye utakavyo. Kaiye, handu auge ni unyendete. Yes aya. Na baadaye ikawa ndio hiyo. Cheki.
Hold it, hold it.
Wolan, Wolan, Wolan. We mzae manzi unaniletea nini stories za mapenzi hapa juu? Aguks manzi acha hivyo.
Book.
Is this a kissing book? Tulia, tulia, tulia.
Get good.
Manzi ni nini? Deke waruga mbele ya damake. Kana ama niachane na kitabu.
He had no money for marriage.
Right. Buttercup, yani kumbe sasa Wesley hakuwaga na pesa za kuja kutoa, yani kutoa mahari ya ndoa. Na ikawa ni kwamba kumbe sasa hivi lazima angaliweje kwenda kwa nchi ya bali. Sana sana ni kuja kutafuta pesa akuje amuoe Buttercup. Naye Buttercup akaja kumuuliza ni kwamba nitaweja kuwa papa kwa hapa, nitakuogoja milele milele, hata kama ni miaka 20, hata kama ni 30, lakini we mwenyewe ndio utakuwa wangu.
This now.
Right. Morio naye aliweja kumueleza ni kwamba kumbe popote niendapo milele na milele, we mwenyewe kumbe sasa hivi utaishi kuwa wangu, lazima nitawahi rudi. Si ati ni kwamba kumbe sasa hivi nimeenda nikaenda kabisa. Pana. Alright. Ahadi yenye kumbe sasa iliyokuwa pale ndugu na kuambia ni ya true love, ukilipenda kabisa mapenzi ya ukweli. Haisulu.
Safi. Na ikawa ni kwamba kumbe ahadi yenyewe ni ya hao wenyewe wawili tu ndio wenye kwa sasa hivi waliokuwa wanayajua. Haisulu. Na ikawa ni kwamba kumbe sasa sababu kijana ni hasura, ameenda kwa nchi za mbali, sana sana ni kwenda kuhasu pesa, aje pale kumbe alipe mahari yake kumbe Buttercup. Kidogo venye siku nazo zilizoje kusonga, zikaweje kufika ni miezi na ikaweje kupita pale ni miaka. Baada ya miaka 5 Buttercup akaweje kusikia ni kwamba kumbe boy wake aliuawa na mapirate, yani yule kijana jina Wesley.
Main square of filled.
Right. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa kule kwa kile kijiji, elewa ni kwamba kumbe already kweli kulikuwa na jamaa tabukile na jina Prince, yani Hampakin. Na ukweli ni kwamba kumbe kwake Hampa alidai ni kwamba lazima ataweza kumpata bibi, na kawaida kumbe sasa alikuwa yu ataka kumuoa mwana komo na yani mwana hasura, mwana kijiji.
From now, our country will have its 500th anniversary. On that sundown, I shall marry a lady who was once a commoner like...
Yes, mimi nitaweza kumuoa mwanamke mwenye alikuwaga kama nyinyi.
You will not find her common now. Would you like to meet her?
Munataka kumuona bibi yangu? Ndio.
My people, the Princess Buttercup.
Princess Buttercup. Kwa sababu walishangaa mwathani. Imagine. Huyu huyu Buttercup mwenye tulikuwa tunasikia ni kwamba hata waiolewa, yani hata waiolewa tena. Sababu ni kwamba Wesley wake aliweja kumbe sasa hivi kudedi cheki. Watu wakaanza kumuinamilia sababu kaweja kusikia ni kwamba kumbe ataweja kupata kuolewa pale na Humperdinck. Na Humperdinck mwenyewe ndiye prince wa area zenyewe hizi. Woi kairetu. Hapa kuangalia aliweja kuona hapana. Ye mwenyewe si kwa hiari yake kuja kutaka kuolewa na huyu mzee na jina Prince Humperdinck. Yani Humperdinck. Lakini ukweli ni kwamba hangaliweza kukataa tena, sababu hiyo nayo ilikuwa kweli ni kinyume na sheria za nchi yenyewe. Haisulu liwe liwaro kwa shingo upande kairetu aliweza kata kauli sasa hivi kila siku ni kuja kuchukua farasi wake kukuruka karaudi de pale basi unakuja kuchukua ruti na moja kwa moja ni kuchomoka chomoka. Kwa leo hii akaja kuingia upande wa pili kule mwituni. Basi wewe na habari already hapa nakwambia kulikuwa kunonzero. Sababu ni kwamba kumbe tunampata pale Kufe Dukume aka Vasini wakiwa hapa na bogi lake kawaida pale basi kube la kinya Giant jamana jina Fazek na mwingine pale basi kube na jina Inigo. Gafura okavawe ka princess kalishikwa na maskini kumbe tata hapa Visini ndiye alikuwaga mastermind wa kila kitu, na wakamweka kwa boti Buttercup moja kwa moja kumbe sasa, alafu kwa farasi lake kike wakaweja kuweka nini vazi lililokuwa kumbe sasa hivi ni la yani kijiji kilichokuwa maadui wa wenzetu waliokuwa pale basi wanajulikana na jina Wanagiruda.
Suspect the Gildarians have abducted his love.
Wasikia ni kwamba kumbe tata princess akiweja kuweja kuona lile vasi ataweja kuelewa vizuri ni wana Gildarian wenye wamemshika shika kairetu. Na sisi ile plani tulio nayo huyu mwanamke itabidi kwa sasa hivi ni tuende tumwangamizie kwa geti ya wana Gilda, alafu vita kati ya wana Gilda na wana Florin kashikanwe. Lakini ni the giant hapa Fozeki wasema hapana, mimi manze sikuwaga na mpango wa kuua. We nduiki, yani ndurehetwo haha wicirie, urehetwo haha ni mwili waku munene.
With Fezzik.
Alafu na mimi cheki Inigo naye kama kawa already kweli alikuwa ni machinery wa kulipwa, na kweli amechukulia hii kazi sababu ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi alikuwaga na machungu sana. We nawe wira waku ni rũhiũ rwaku rũrute wĩra, mũtige ũrimũ. Kahara nake wĩra wake nĩ gwĩciria, na nĩkĩo ndĩmwĩraga hakiri nĩ njuĩrĩ ona gũtuĩka ndirĩ. Imagine cheki sasa hapa kweli nikuja kuwatetesha hawa wafanyakazi wake. Naelewa ni kwamba kumbe sasa Kahara alikuwa anaeleweka vizuri, huyu ni kichwa. Ni agutuota baba ona haria twaugire tumurutire wira hatutaweza kubali kwamba aweje kumwangamiza huyu dem na jina Buttercup. Ukuona atia baba? Sisi hatukuwaga tumekuja tukiwa na mipango kairetu ni ya dediswe, hapana. Tulikuwaga na mipango ya kwamba kumbe huyu mzee tuhakikishe kila kitu kiko kwa mpango.
Probably he means no harm.
He's very, very short on.
Alright, kumbe ni aje machinery hapa walioja kuelewa ni kwamba si wacha tufanye kazi, lakini kumbe sasa tufanya kazi penye kumbe this time katakapoja kuumana baya hatutakubalia yale. Asante sana. Moja kwa moja kumbe boti lake huyu mwanaume na jina Visini ni iweje kuchukua miondoko faster faster na iweje kuishia ishia. Kataumana namna gani sasa? Ukaweje kucheki yule kumbe yule princess mwenye alikuwa ametarajiwa na ametekwa nyara. Right. Papo hapo prince Humperdinck alikata Kauli lazima kumbe sasa hivi ahakikishe ashaweja kuchukua na jeshi lake kuja kumtafuta prince, yani princess mwenyewe. Lakini kumbe kwake Vasini, amini usiamini, huyu kamsee already kumbe this time ndiye mastermind wa kila kitu. Mami akadai ni kwamba kumbe boy wangu lazima atanikujia. Ucio uga andwendete.
The one you should be worrying about is your own.
Eskia. So mse unadai humpendi. Alafu uko na shida gani mwanamke? Wewe na wewe mbona unaangalia nyuma nyuma? Kidogo hapa kumbe una habari ni aje Inigo alioja kumuonyesha Buda tulia. Yes, Inigo ukawa na habari na yeye alikuwaga kumbe sasa hivi already kweli ako na mauchungu saidi yake, na ndio akakuja kukubali kuajiriwa hapa na huyu kauzi na jina Vasini. Chunguza. Ile kikira tumoshodie thutha mundu. Kumbe already Inigo alikuja kumuonyesha wajua nini, tumemteka nyara princess. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa shida yenye inaweza kuwa kubwa ni kumbe already pale basi wana Frorini waweje kumbe kuwa wanatufuata. Kumbe already pale kulikuwa na jahazi upande wa pili linawafuata nyuma nyuma. Ucio tigana nake ni ũrimũ. Aona ndangĩtũkinyĩra ĩrĩa yake ĩrathiĩ ta kĩmbu. Ghafla kairetu aliruka upande wa pili kule ndani ya maji. Mwende! Why me? I don't know how to swim. Niona nie. Ndio gutubira. Safi. Sasa una habari vipi? Kwake Visini this time yaweje kududa inadi kuja kumuonyesha Buttercup amekosea sana. Hajafanya timing yenye kumbe sasa hivi inayohitajika. Sababu ni kwamba kumbe already hapa kuna kunye, yani kuna kuaga na wanyama wengine, samaki wengine hatari hatari watambulikana na jina the eel.
Sound is, Highness?
Reke ngwire.
The shrinking eels.
Yes, wanajulikanaga na jina the shrinking eels.
They always
Wacha nikupatie diru moja. Na diru ni kwamba kumbe sasa uweje kurudi hapa, lakini hatutakuangamiza ghafla. Cheki cheki. Already kumbe this time nakwambia ni kunonzero. Tulia.
No harm will come to you.
No harm will come to you. Lakini kumbe sasa ukikaa upande wa pili kule ndani ya mto, utajua haujui cheki. Wanyama hapa nakwambia kumbe ni mama fire. Kaile tu akaona hapana. Mwathani Jesu muthaka. Kagua. Wengine wamekuja pale kama wamepanua mdomo. We, ke amestuka. Magaire uguka niki kunyenderia guoya. Rĩu na tondũ princess nĩ arĩo gũcoka gũthiĩ atĩa? Hapana, princess hajakuliwa. Oh, gĩthiĩ na mbere. Kama hajakuliwa endelea. Juu manze, sasa unaona huyo princess manze, kumbe tulia. Nimekwambia tiga kuruga mbere ya ndarama na ndũkeihũrĩrie. Niĩ nĩ ndĩrakũhe rũgano. Okay, tumaha.
Know what that sound is, Highness? Those are the shrieking eels.
Past that, Grandpa.
Yes, hapa ulikuwaga umepita na ukaweja kusema ni kwamba kumbe Buttercup alikuwaga akuliwe kumbe sasa na wale wa samaki wa Diangara. Ndima nima. Lakini kumbe ukweli ni kwamba Buttercup ilibidi lazima aweje kuogelea na sana sana asije akaweja kukuliwa na hawa samaki wabaya. Kuja pale basi kwenda kutafunwa. Wa, asante sana pale kwake Giant alimjanyua kairetu na akaweja kumweka moja kwa moja ni mpaka upande wa pili. Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ na rĩu tondũ tuona wĩna ũrimũ nĩ ũgũtambũra. Kumbe lile jahazi lililokuwa limewafuata lilikuwaga ni la mapirates, ndugu mpenzi mtazamaji. Na kumbe upande wa pili hapa baharini kulikuwaga kunasemekana kulikuwaga na mapirates waliokuwa wanoma sana. Na kumbe walikuwanga wanaongozwa pale na Dread Pirate Robert. Na Dread Pirate Robert wote waliokuwa kumbe sana hapa na hizi majahazi walikuwaga wanaogopa. Kidogo basi ni kusikia vile aliweja kuelewa vizuri, kumbe sasa huyu mzee na jina Robert hata tufikia. Sababu ni kwamba kumbe already kwa sasa tunafikia kwa the Great War. Cheki. Vasini alikuwaga ameuda plani. Na wakifika upande wa pili pale kwa the Great Wall, wanajua vizuri wako na Giant, na Giant mwenyewe kumbe ni kamsi aliye na nguvu na ataweja kuwanyakua wote, kisha waweje kupanda upande wa pili bila wasiwasi wowote ule. Kule wapi? Yani kule kwa ule ukuta. Angalia. Na kumbe already hili jahazi la mapirates linakuja mzima mzima. Cheki Giant sasa hapa kumbe ni aweje kuvishwa nini? Maguo, kisha kila mmoja aweje kudadia. Wewe ikarire haha, ni na nini njui haria njikaragira. Imagine jitu sasa liweje kuwapandisha mpaka upande wa pili kule juu juu. Unacheki ni kama kumbe kilomita mzima. Twende cheki cheki. Ka Giant maskini pale kamewabeba watatu mzima mzima. Kumbe pirate naye ndiye huyu. Na kumbe akakuja kuona ni kwamba maskini pale wenzetu na wamemtoroka. Vipi? Gũtirĩ haraihu mũthiĩte. Kagua mambo. Kumbe already mwanamume naye kumbe teta hapa. Hili kamba lenye kumbe teta wanatamba nalo ndilo lenye this time ata make sure ni kwamba kumbe amelitumia. Kagua naye akaanza safari. Wacha kidogo kumbe basi ni kuona mwathani ũyũ aroka rĩu kwanja tiga ũguo ũrauga. No amenya rĩu ndarĩ ũyũ ndarĩ na mĩrigo. Ye umjika na panda bio bio cheki kwanza na kanyaga kubwa kubwa.
I was going for.
Jitu likasema ni kwamba kumbe mimi niko na mizigo mitatu plus mimi na huyu jamaa ana kitu.
He gains.
Well, I'm carrying three people.
Yes, I'm carrying three people plus uzito wangu na huyu kijana hakuna chochote chenye amebeba. Ndakwira ngĩtia tukorerere rĩu ningĩ tũhũrĩrwo gũkũ gatagatĩ nĩ gũgũthũka. Cheki mwanaume nakwambia kumbe sasa na yani anatamba haraka.
It clear that you're
Nĩkĩ ũrĩa tũrakinya manene manene kana wage wĩra? Ĩ ũngĩnjĩra ũũ nĩ ũgũbuta rĩ, no hoke wega tondũ na ningĩ ũregero haha gatagatĩ na inyuĩ mũmenye kĩrĩa gĩkũmwambatia. Cheki, bahati mzuri walifika kule kileleni. Fasta sasa already kumbe ni waweje kuharakisha huu mzee pale waweje kumkatia kamba. Vasili kwanza kumbe sasa hivi ye mwenyewe ndiye ako na zile plani. Kagua mwanaume naye pale basi kumbe ni kuja kupanda upande wa pili kule biu biu haraka upesi. Nduke bata kapu nawe niwe urehire mathina maya mothe. Sawa sawa. Morio naye namna gani? Tayari alikuwa amebakisha kuota ya ile safari. Vasili hataki kutabua. Atiriri, mukono amenya ni ndiraigite haha uguo na kuharurukia no nie lolo makosa. Morio chunga kuteremka kule chini chini kama jiwe. Wa! Neke, ni agoire. Huyu jamaa ameanguka. Ghafla. Kata ile kamba kidogo. Wa, kamba iliteremka peke yake. Asha. Ona kwa ucio mukwa uma na mundu ndũngĩathiĩ ũguo. Cheki, walichungulia. Ha. Huyu jamaa kumbe nakwambia ni buibui spider amejishikilia. Tukuona atia tumuringe na ihiga. Acha. Yeye!
Fall!
Kajaanguka. Chukueni jiwe mumwangamize. Lakini anaonekana anatamba kidogo hapa. Kumbe sasa una habari Inigo aliweza kuonyeshwa ni kwamba kumbe wewe ndio utabaki hapa Githugu. Na ukibaki hapa Githugu, huyu jamaa akipanda juu, hakikisha ni kwamba umemuua. Na Inigo alikuwa amejitabua sana, yeye mwenyewe ni mwana swordsman, akasema atampiga kwa mkono wa kushoto, sababu kumpiga kwa mkono wa kulia atamuua faster.
I'm going to do him left-handed.
Yes, I'm gonna kill him left-handed. Kwa nini?
It's the only way I can be satisfied.
Yes.
I use my right.
Ndio at least nitosheke. Nikitumia mkono wangu wa kulia ataweja kukufa haraka haraka na sitaki hivyo. Safi kabisa. Kumbe sasa janta akaja kuonyeshwa mchukue kaile tu chunguza. Sasa hapa Inigo aliweja kushanga mundu. Wimenyerere. Nyeni wahota kuona mundu ta uyu wicirie ati ni mundu mwega. Kwanza hao uaga wamekuvalia maski wanakuaga ni wengine wa dead. We Giant kuja twende. Cheki. Inigo sasa pale kumbe this time amepatana na nini? Challenge yake testing lefty. Jamani niroka kana bado iliyo hali. Hai. Niki mundu. We buda. Kunaendaje si upande haraka vipi? Niwenda hivyo. Twende rimwe. Unafaa unyamaze, mimi niweje kuhakikisha nimefika huko. Wacha. Na unacheki kule chini chini akinywes. Jamaa anakuambia anateremka. Testing. Yes, zoezi juu. Ni kwanza nika lefty. Karaiti. Oh, mtu ndali arakinya njurage. Huyu jamaa bado hajafika. We neke ndugeikarire. Neke mundu. Kama una jambo lingine la kufanya uniongoje. Na niĩ no njuge ngũikara haha nginya rũciũ. Aca. Ndina wĩra ũngĩ wa kũruta.
Here, but I do not
Niko na kamba hapa, naweza nikakurushia ukuje haraka nikuangamize. Hiyo ndio ilikuwaga order na sheria ya munene. Na ndugike guo okorwo wi mũru. Basi akakuja kumwahidi ni kwamba kumbe sitaweza kukuangamiza kabla ufike hapa juu kileleni. Sawa? Teremusha kamba basi. Okay. Aizuru. Na wĩna mawona woka no gũtobora. Kaba ũnjũragĩre kũu igũrũ. No korwo ndũrandeithia ũnjĩre.
Any way you trust me?
Yes.
Nothing.
Hauniamini? Nawezaje nikaamini mjinga kama wewe?
The soul of my father, Domingo Montoya.
Yes, I swear by the soul of my father Domingo Montoya. Ya kwamba kumbe sitakuangamiza mpaka ufike upande wa pili kule juu juu. Na tondu ndirenda wĩra ũyũ wa naihenya na ndindona mũndũ ngũhũra rĩ. Sawa sawa, nimejifunza sword style kwa muda. Cheki. Muri namna gani maskini pale basi kumbe tajini wewe kutupiwa kamba. Maskini. Na vasini, yani hapa kumbe Inigo anataka kumbe sasa mpaka ni aweje kumpatia push. Niguo kiamũhũra wĩra ũyũ nĩ wa naihenya ũka. Tũrigĩtindo tinde hithanĩtie na mahiga haha. Cheki. Mwanaume alikuja kama amehema. Sasa ni achomoe sword wapigane. Vansini yani Inigo akamuonyesha pana. Horera. Huruka. Niĩ ndirakwenda atĩ wĩ mũhoru. Ndirakwenda wĩ mũhiũ kahora. Na mwanaume akakaa chini. Sasa hapa ni kuja kuvua manjumu. Yes, kutoa zile nyai. Naona kakoto. Imagine. Kule alikuwa amepa. Hii nauma na kaingĩ.
Why?
Right.
But you don't by any chance happen to have six fingers on your right.
Yes, you don't by any chance have six fingers in your right hand. Kwa nini? Mbona uniulize kumbe sasa niko na vidole sita? Mtu aliye na vidole sita ndiye aliweza kuua babangu miaka 20 iliyopita. Ndina tutano.
Okay.
Was a great sword maker, my father.
Wasikia ni kwamba kumbe sasa hivi manze, huyo mwanaume nimeishi kumbe sasa kumtafuta. Nilikuwaga wa miaka 10 na ukweli ni kwamba kumbe nikaweja kujifunza sword style moja noma sana, sababu ni kwamba kumbe the six figured man ndiye mwenye aliweja kumuua babangu, na babangu alikuwaga kumbe yani mtengeneza sword hii ndiyo yenye aliyoweja kuniachia. Na rũhiũ rũu rwĩ sawa. Cheki.
Turned and demanded it.
Alafu huo mshenzi manze, kumbe sasa hivi baada ya kuja kutengenezewa sword na babagu, alirudi na maskini pale hiyo hiyo sword akasema nataka kuifanyia testing.
1/10 his
Unajua testing aliifanyia na nani? Babagu mpendwa. Imagine. Waona? Huyo mzee manze, kumbe sasa hivi tangu siku na wakati wenyewe nikajaribu kung'ang'ana, nilikuwaga wa miaka 10. Nilijaribu kung'ang'ana, lakini manze akaniachia hii alama upande wa kushoto na upande wa kulia, na akaniambia kijana, mimi mwenyewe manze sitaweza kupigana na mtoto. Jambo aliloweja kufanya libaya sana ni kunibakisha uhai, sababu mpaka wa leo yani nimeishi kujifunza sword style zote kote duniani. Ndio siku na wakati nitakapoja kumpata huyo jangili atakipata cha mtema kuni. Yes.
Name is Inigo Montoya.
Na ni waigua ngamũrora ũguo na manama ndĩmwĩre jina langu ni Inigo Montoya na uliua babangu. Rĩu nĩ mũthenya waku wa gũteng'ũra cembe kwa ngoma. No kaĩ ti niĩ ũrerera ũguo ĩ. Ĩhĩ tiwe. Rĩu nĩ rũgano rwa ũcio wĩna, yani wĩna ciara ithathatũ. Weri ngũkũhũra na ndagĩka 2. Sababu ni kwamba si unasikia mimi ni mwana famous swordsman. Yes. Kumbe sasa asiwe na habari hata yeye mwenye wanaboga na yeye ni nani. Okay, nimepumzika. Sawa sawa.
Whether I am or not, you
Cheki. Morio naye kumbe sasa kuamuka hakujigamba kapale kama venye kwa sasa hivi Montoya amejigamba. Hapana. Na kumbe sasa hivi akakuja kuchukua sword yake Katabe. Kumbe already Montoya tunajua vizuri sasa anatumia mkono wake wa left na Morio akautumia wake wa left. Cheki. Yes. Vipi mambo? Sasa hapa ni kupimana ushaito. Anga nĩ ũkoĩ mũndũ. Ehe. Cheki Montoya. Wa, kwa miaka 20 hajawahi weja kumpata mwana swordsman, yani swordsman mudiang'ara. Hapa sasa ni kupimana. Ehe, metakuwa meli na kuna, meli na kuna. Na ukikaa baya, jua ni kwamba kumbe hizi sword zinakuwaga sharp sharp. Yes, in the type wa unacheki inaweza ikakupitia pale basi ukiona ni kama mchezo mchezo. Mwanaume na kani uko wewe. Kumbe anafikiria mwenzetu pale ni left handed. Kagua. Walizidi pale basi kumbe ni kufanya warm up. Kitu bado papa, yani kumbe sasa ikawa sio warm up. Elewa ni kwamba kumbe best hapa kwa kazi.
Enemy has a study. He's a gripper.
Haiya, reke ngwĩre mũndũ. Mi bado niko sawa, lakini tulia.
You are wonderful. Thank you.
Aya, niona ndirauga ati mũndũ no ũkorwo wĩ mũritũ ũguo.
Than I am.
Lakini kuna jambo moja lenye hujui kunihusu.
I know something you don't know.
Yes, there is something you don't know.
I am not left-handed.
Right, I'm not left-handed. Cheki. Kumbe jamaa alibadilisha. Kumbe hata mwenzetu si left-handed, alikuwaga na mpima Montoya aweje kuona ujinga wake pale na penye umefika. Walipandisana upande wa pili kule juu juu. Right. Morio akakuja kumuonyesha nami bado kuna jambo moja pia na wewe mwenyewe haujui kunihusu.
Oh, there's something I want to tell you.
Tell me.
Right.
I'm not left-handed either.
Yes, I'm not left-handed either. Haya, haya, haya. Hey, ũguo moru tatiga. Sasa nikashikamanwe. Montoya kitu ni serious. Jesu muthaka, sword iko wapi? Rĩu nĩ hĩndĩ ũkuaga. We, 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 we. Rĩu ciana kinya haha nĩ harĩa mũndũ arũga. Ũkarũhiũ. Morio, yes, cheki yake anaidugisha. Alafu anafanya maajabu zingine zenye Montoya hajaiona. Haya. Ukabanga. Montoya, Mento, wewe. Yes. Na mbona uko na black mask? Lakini mwanaume akaja kumuonyesha ni aje. Niko hapa kwa sababu fulani ya mission moja na ni lazima nikamilishe. Cheki. Baba, Montoya, chunga. Mwathani, uguo no ndĩrĩ tu. Nguona kama mũndũ tageka hũthũ haha. Cheki. Na maishani mwake hakuna mwana swordsman ashaiweza kumshinda. Cheki. Round hii. Karo hiyo. Na kupatia nafasi ujitetee. Leo ni kubaya. Leo ni kuronzoro. Wa wa wa. Haraka. Mudu. Naroka ujuzi. Ujuzi ndio unategemea brother. Montoya. Mwanaume aliona hapana. Huyo akili ulimo. Ene ene ene. Wala hey, ndeke hey you. Chini. Kaijũraganga na ihenya.
Kill me quickly.
Kill me quickly.
I will.
Mangai baba nĩ cori mũno nĩ tondũ ndoragwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na moko matandatũ. Yani ũtarĩ na ndwara, yani ndwara ithathatũ kwawe.
Kwenda gasia aligongwa akazirai, sababu ni kwamba kumbe mwenzetu lazima aweje kupata kuendelesha mishoni zake. Walande mara dhati dhati already kumbe this time ni aweje kufuata na hawa wajiga wenye kumbe sasa hivi wamemteka nyara kairetu Buttercup. Safi. Safari ilikuwaga ndefu na ikawa ni kwamba kumbe teta hapa na kanyaga kubwa kubwa. Wacha basi ni kuangalia. Oka Giant, make sure ni kwamba umeua huyo jamaa. Nĩ njũĩ wĩra waku nĩ wa kũraga andũ aingĩ, no njũragĩra ũcio ũmwe. Ngũmũraga atĩa rĩu na niĩ wĩra wakwa nĩ wa kũraga jeshi nyingĩ. Niĩ njũragaga andũ kuma 20. Mtegee hapo kwa mawe. Akikuja gonga jiwe la kichwa, ua nyang'au, hiyo story maliza. Nĩkĩ kwaga akili? Safi. Nguthe mũndũ na ihiga. Kaitangimũgũtha ngundi handũ ha ihiga. Cheki, hili ni jitu. Unacheki ile nyaige venye yani linaliinua. Kisha na unacheki mwenzetu maskini hapa kumbe sasa anakuja kama amehema hema, chunga zaidi. Wololo. Kataumana namna gani maskini hapa kumbe kwake Morio. Ehe. Mos mos panze pale kumbe sasa kuja kufika hapa alihisia kuna ngori. Rĩu hawa gwati nĩ honekaga. Ĩ mũndũ enda gũkorwo agathiĩ kahora. Walala. Ehe. Waya kai. He. Neke hau nĩ kwĩhĩtithia ndehĩtithia.
On purpose.
Yes, I did that on purpose. Sikuwaga nataka kukuangamiza. Mwanaume namna gani? Hapa ni mtu wa kuunda plani za haraka upesi. Akaona hili ni jitu na akajua vizuri kumbe sasa hili jitu wakiamua pale kumbe sasa ni kurushiana mawe, besti atakufa. Cheki.
You mean you'll put down your rock and I'll put down my sword?
Right, weke jiwe lako chini na mimi niweke sword yangu chini. Tuhurane ta arume kangũringe oro rĩu ũkue. Hey, hey, hey. Kaba njige rũhiũ ni. Ũka, tuonane ki wanaume. Kumbe nini? Jitu limezoea kupigana, kumbe sasa hivi vita ya battalion watu wengi. Na imagine halijawahi naro pale pata challenge ya kuja kupata kupigana na mtu mmoja. Leo ni kubaya. Cheki. Nake rĩrĩ marĩrĩ nĩ irimũ. Ehe. Gerageria. Ehe. Nĩkĩo ũtarathiĩ mũndũ, nĩkĩo ũtaragwa. Ngwendaga ũnyone kana nĩ ũkũgeria. No nawe kamwana handũ ũratobora.
Sitting around with me or what?
Why are you not yani moving around? Ngwendaga gũkuonia atĩrĩrĩ, hadi ingĩenyenya. Hapa sitoki. Njoo sasa. Kumbe mũriũ this time akatumia zile tricks zake za kuja kulihepa sasa hili jitu. We manzeni aje. Walala.
Oh no, it's just they're terribly comfortable.
Fesek ni wazimu.
In the future.
Lakini ngoja. Kuku alikashika pale ko. Wazimu naye sasa pale kumbe akaelewa nĩ njiguaga na nĩ nguonete haha. Gaka kamundu kamwe nĩ kangoma. Yes, linanyongwa na linasema ni kwamba kumbe limezoea kupiga watu wengi.
One person.
Niĩ ndirĩ ndarũa na mũndũ ũmwe, ũguo nĩguo ĩkoragwo ĩkĩnyariro gakware. Na bado linanyongwa hapa. Ngũgũthithie narĩ ihiga rĩrĩ nyonekana nĩ gũtobora. Waya, woi, bado mwanaume amekataa nako. Hapa jitu rĩrĩ kumbe sasa halina bahati. Ĩyo ĩtagwo kenda. Ona ũngĩngũthithia ihiga ng'ong'o ndiriuma kuku. Ayayayayayayayay. Liliwezekana likapiga makofi, yani magoti. Vipi mambo? Kidhana wakati wenyewe basi likarara. Kamebaki kamzee kamoja. Nani? Vasini. He? Ikimudu. Wewe koma kome. Sina haja na kuangamiza. Mimi niko na haja na mpenzi wangu, na huyo ni lazima nitampata. Mupende musipende. Warande. Yes, kasuodi mkononi. Mara dhati dhati tena kumbe best ni aweje kupata kuchomoka kuendelesha mishoni yake. Ehe. Cheki. Huyu naye ni Princess Humperdinck. Akaona hapa we rwimbo ruria ruguthakagwo haha ni rwa Mary na kuna. Ehe, ehe. Cheki. We. Vita ilikuwaga kali hapa.
Over.
Ehe.
They were both masters.
Right, wasikia ni kwamba kumbe kulikuwa na maswordsman wawili hapa. Kumbe already ako na mbogi lake la machinery hapa, kumbe sasa hivi akina Kant Rogan. Safi.
Well, the winner followed those footprints.
Wasikia ni kwamba kumbe already mwenye alishindwa akaweja kutorokea route A, lakini tuko na haja na mwenye alitorokea route B. Mwenye kumbe sasa hivi huyo ndiye anaonekana bado anamfuata Buttercup wangu. Huyu mzee tena kwa tracking alikuwaga ni mwingine mnoma sana kama mzee mwenyewe hapa na jina Prince Humperdinck. Safi.
I always think everything could be a trap.
Wasikia ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi ni lazima pale basi niweje kuweka nini kila kitu pale kwa mishoni. Safi kabisa. Mori unaye namna gani? Bado hapa anakuja kama mehema hema.
Asanta. Ruga namna gani pale kumbe kuja kufika area alikuja kumpata Vasini, ndiye huyu amemfunganisha macho kike na akadai ni kwamba kumbe ukikaribia mara dhati dhati best na kuangamiza.
You wish
Takinyokia rĩngĩ wakinyokia ngathiĩria kĩbindo nĩkĩ mũndũ njũkĩte haha tũiguithanie.
You're trying to kidnap what I've rightfully stolen.
Right, unataka kuninyang'anya chenye nimeiba. Aca kairĩtu kau nĩ ndĩkoĩ. We menyerera angikorwo biũ biũ umemutandika Inigo Montoya na ukaweja kulipiga jitu langu, we mwenyewe ni pro. Muri akaja kumuonyesha ni kwamba kumbe hata kama we mwenyewe kweli uko na challenge yako haisuru, mimi mwenyewe nitakubali. Safi. Vasini kalikuwa kanajua vizuri pale basi kumbe kwa triki zote za dunia hako kenyewe ni kapro.
Morons.
Really? In that case, I challenge you to a battle of wits.
Right, in that case I challenge you to a battle of wits. The battle of wits huwaga inasemekana ni kwamba kama kuna yani kanywaji kalio hapa kanawekwa sumu. Na kakiwekwa sumu moja kwa moja mwenye ataweja kukunywa ile glasi iko na sumu mara dhati dhati already kumbe anaiaga dunia, alafu mwingine anaendelesha safari. Sasa cheki Vasini. Mwenzetu ako na ile sumu, chogoza. Ehe. Nyito nugire. Waigue nĩ kĩ kĩu? Wa, ndakwĩra nĩ mũri wa gakarakũ.
What?
Naguo ĩ.
Iocane powder. It is odorless, tasteless, dissolves in...
It is tasteless, lakini kumbe ukipiga zipu moja kila mtu uaga ama yeyote mwenye uaga na kunywa isumu papo hapo ona ndaragia maeri agakua. Na mwenzetu akachukua tule tunywaji tuote tuwili moja kwa moja na akaja kuweka pale. Sasa cheki Vasini. Ehe. Rasoro ya ngukua. Sawa, unataka glasi gani? Vasini alianza kuteremka nayo hiyo hesabu. Ndio limo ndiendaga. Tahorera.
All right. Where is the poison?
Right, where is the poison?
It has begun.
Yes. Na already game yenyewe imeanza. Na wewe mwenyewe kumbe sasa ndio utachagua ni glasi gani yenye utakunywa nayo, na mimi mwenyewe nitachukua hiyo ingine alafu nikunywe. Vasini. Mbona sasa uweje kufanya hivi kwa sababu ya huyu mwanamke? Kwani wewe mwenyewe ni pro namna gani? Lakini kidogo kumbe sasa Vasini aliweje kumuonyesha wajua nini? Mundu mugi no ekire glathi yaku. Na niĩ mundu mũkĩgu nguthũkire yakwa. Njuge niwe ĩtarĩ na, yani ĩtarĩ na na gĩa ĩtarĩ na thumu njoke nyue ngue.
So I can
Hapana, hatingĩũka ũguo. No mũndũ mũkĩgu nĩoyaga ngirathi yaku ĩndĩrauga atĩa? Tatiga. Hata mimi nachanganyikiwa. Ngoja.
Decision then?
Not remotely.
Yes, because mimi mwenyewe si mjinga. Mimi kama mtu mjanja najua vizuri glasi yako ndio yenye umeweka sumu. Na kwa sababu unajua vizuri nitachukua glasi yako ama labda umeweka yangu. Sasa hapo ndiko kuna shida. Kamechanganyikiwa. Ndukioe kile uroya. Glasi ni mbili. Chukua yenye utachukua.
Where was I?
Australia.
Yes, Australia. And you must have suspected I would have known the powder's origin, so I can clearly not choose the wine.
Exactly. Safi kabisa. Vasini aliweza kuonyesha watu na muda, kuna majangili wengine walio nyuma na wanakamu, na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi kitauma na vibaya tena sana.
Poison in your own goblet, trusting on your strength to...
Right, wasikia kwamba kumbe sasa kikombe chako labda wewe mwenyewe kumbe sasa ni mjanja, huwezi ukajiwekea sumu. Na sababu unaona mimi ni Vasini mjanja, niweje kuchukua kikombe changu nikunywe nacho. Kama changanyikiwa, already kalijichanganya na wakati wa kwanza. Lakini kumbe kanaona vizuri eti glasi ya mwenzetu ndio haina sumu na ni lazima pale basi kumbe kambagaisha morio.
I know where the poison
Kairetu, I know where the poison is na ndukiuge.
And I choose
Nitiramenya harĩa mwene ndio ile nini morio rr, kupinduka. Basi nikalipindua. Basi. Okay. Riu ni undu wa ũhoro ũcio ndamenya harĩa thumu ũrĩ. No reke nyue ngirathi ĩrĩa yakwa. Wacha nikunywe irio yangu na wewe ukunywe irio yako. Bas, mwenye anaenda aende akiendaga. Ndawayambia hii haha. No kai mwathani. Cheki. Kumbe kaziwa na habari already. Yes, cheers. Na kanataka kaone kana kwamba mwenzetu kumbe sasa atakunywa. Cheki, Morio alipiga zip. Vasini kakajua ni hali wa watari thumu. Wazi na kakapiga zip. Kumbe kaziwa na habari kashaenda kakiendaga. Wanywe liko.
Think I
Nilibadilisha venye nimekupangaisha hapo mwanze giraso. Leo ndio weroga.
Victim to one of the class.
Sasa nani mjanja kuliko mwingine? Si nimekuambia tu mimi manze buda boss mimi ni pro. Yaani egeja goro ugure tubora ta ijui. Gaka kana tiga thikũ igĩrĩ. Ũgĩkagĩa kĩa andũ mĩaka 200.
On the line.
Nayo naye. Kuchakachaka. Ya na karatheka gĩkuũ gakoma. Aya. Wo. Puh. Imagine. Papo hapo maiti. Mũriũ nĩawenye kumchukua kama mi. Hatutikwenda wana. Ũrimũ ũcio wĩ naguo rĩ, hapana. Kama mi namna gani? We ni nani? Mi ni besti, nimekuja kukuokolea.
Kike maskini bado hajaweza kujua na yani kuwa na habari huyu ni nani. Ukawa na habari kumbe kwa sasa hivi anafikiria bado ni mmoja miongoni mwa wale mapirates, jamaa tambulikana na jina Dread Pirate Robert. Lakini kumbe wa sasa ni kata kauli kuja kumchukulia Kike ghafla. Hapa nako kumbe sasa hivi ni aje Prince kuja kufika area Humperdinck alikuja kuelewa wa hapa nako ni jitu likatandikwa, limepigwa vita ingine hatari moja kwa moja kukuruka karabado. Kumbe sasa wakaja kuona vipi, yes, wako ile safari ama wako ile njia sawa kama mi naye. Kumbe this kuja kumchukua mwanaume, yani kumfuata Morio fika area zingine kama hizi, Kiki aliweja kuona sitaweza kwenda na wewe kabla niweje kujua wewe ni nani. Na niguo wetĩte atĩ ndũkahika ngumo no gũkinyĩra akinyagira mũndũ, na ukweli ni kwamba kumbe sasa unasema ati prince wako atakuja kukuokolea. Kiki akasema ndio, prince ni wangu mimi mwenyewe, lakini si ati ni kwamba kumbe niliweja kumwahidi tutaoa, yani tutaoana. Nilimweja kumwelezea vizuri, kuna mtu mwenye nilikuwaga pale na yeye, na huyo jamaa mwenyewe mpaka wa leo nimemuongoja, sababu aliweja kupata kuniahidi mwanaume aliyekuwa yujulikana jina Wesley. Makosa. Kumbe kama mia siwe na habari ya kwamba mimi na wewe ndugu mpenzi mtazamaji tunajua huyu ndiye Wesley. Makosa.
I have loved more deeply than a killer like yourself could ever dream.
Weyo ega nukwangũringe ũru chunga sana, mimi ni mwana pirate. Yes, na pali na penye tumetoka atumia ni kuhura tuhuraga no igua atumia tumarumagia bara ya mwĩrĩ kuja twende chunguza mara hiyo hiyo bado nili yani ni ruti he aya mũndũ mũkuũ Vasini amepatiwa dawa ya panya na kweli wameelekea upande wa pili kule sasa hivi kwa pago, twende kule bio bio makosa.
When I find her.
Na huko ndiko pahali na penye kumbe sasa hivi takapoja yani kumpata mpenzi wangu kukurukakara. Kumbe pahali na penye wanakoelekea elewa ni kwa msitu wenye uliokuwa unasemekana pale ni wa magic. Kaire tufika hapa kumbe pata kapali kusema kuna pali pengine penye naenda.
Admit it.
Right.
With pride. What can I do for you?
You can die slowly, cut into 1,000 pieces.
Hardly complimentary, Your Highness. Why loose your venom on me?
Right. Mbona kumbe sasa na uweje kuwa na machungu na mimi? Na mimi mwenyewe kumbe this time ndio nikaweja kukutoa mikononi mwa wale wanoma. Nikikairetu.
Love.
Unaonekana ni kana kwamba kumbe sasa uko na nini? Machungu yako. Na machungu yako yaliweja kupata kutoka kwa wape, yani kwa mpenzi.
Boy.
Unajua nini kijana? Yes, mimi niliweja kumpenda jamaa mmoja maishani mwangu, na mpaka waleo bado sasa hivi mapenzi hayajawaisha. Lakini kijana wangu nikasikia ni kwamba Wesley alienda kutafuta pesa ya mahali, lakini akauawa na mapirates. Na wewe mwenyewe unaonekana ni mmoja miongoni mwa wale mapirates. Kama wewe mwenyewe kumbe ni mmoja miongoni mwa wale.
Asante.
Please.
Wolan wolan mzae bana, nilikwambia story na mapenzi uniambie, lakini sasa ikifika ni busu hapo unaruka. Na kuli orari ya bovu ruki. Elewa ni kwamba kumbe sasa Saika story imeshika, ameitisha juo na bovu sasa hapa ni kukula pole pole. Mzee, na hapa kumbe tena kahawa mdogo mdogo. Tukukinyanitia.
Yeah.
No guthie turathie.
Okay. Where's
Right, Wesley aliweza kumchukua kumbe sasa kama mimi wake moja kwa moja kumbe waje kuwahepa kikosi chake huyu mzee na jina Prince Habadenka. Noma ni kwamba kumbe sasa pahali palikuwa tu pamoja pa kutorokea kule kule kwa mwitu wa The Magic Forest. Na mwitu wa The Magic Forest huaga unasemekana hapa wengi huaga wanaingia, lakini kumbe sasa hivi kutoboa inakuaga ni baraa. Sababu ni kwamba kumbe already hapa ndani ya huu mwitu kuna kuaga na mambo mengine yasiyoeleweka. Waigua mutito ni nyakanduma wendaga guthio kahora kahora. Cheki. Wesley aliweza kumuonyesha ni aje Buttercup. Angĩkorwo kũrĩa guothe nyumĩte rĩ, huo muda wa miaka 5 nimeruka mambo mengi. Si kumaanisha ni kwamba hapa sasa ndio pahali na penye nitakuja kutishika. Hapana. Ulala. Kuna kuwaga tijaro pale na magic tatu, lakini hizo magic hakuna mtu ashaiweza kujua ni gani. Aha. Haya, urona tarĩ itheru. Niĩ njũragĩte ngoraga andũ igũrũ rĩkwĩgiĩ nĩguo nginya harĩa, yani nginya hau ndĩ makosa mdogo mdogo namna gani? Chunguja ni kule mwituni this time pale basi ni aste aste, sababu hawajui zile mambo za magic zinakuwaga ndizo gani. Oho, pole pole. Wow. Morio tena pale basi kumbe ni aste aste. Waya moto makosa kikira kwambia alishika nare maskini pale kule kwa vazi lake. Wa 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 kagua wakajua magic ya kwanza kumbe ni nare. Ehe, wala muthuru wa he tukaigua wewe na kimako.
Adventure?
Yes. Are you prepared for an adventure? Nĩ wĩharĩirie? Ngwĩrire nĩ niĩ nawe rĩu. Rĩu ndũkaigua wĩna kĩmako. Kumbe mũriũ naye anakuanga faster mtu wa haraka haraka hau hena mwaki. Nĩ nikakweheria ũguo rĩu. Ũhoro wa mĩaki nĩ twamenya. Magic ya kwanza ni moto. Ya pili na ya tatu ndio hatujui ndio gani. Asanti. Ni ruti mdogo mdogo. Hepa na panda kumbe na hiki kikosi chake Prince. Sababu Morio anajua vizuri akishikwa, yes, ye mwenyewe anaweza akauawa, alafu kairetu tena arudishe upande wa pili kule kwa kaso, jambo lenye kumbe kwa sasa hivi na hataki. Asante.
You only left me 5 years ago.
I myself am often surprised.
Wazi hata hili hivyo uliojia kuondoka, sababu ni kwamba umepata mengi ambayo ikare hau hena mwaki. Niĩ ngwĩrire rĩu marima ma mwaki nĩ ndĩmamenyire. Nĩ atĩa? Ehe, nĩ marehe kĩndũ kĩngĩ kĩritaritũ. Bado venye wanazidi kuingia kule ndani ndani, ukasikia hapa kwa huu mwitu Nyakaduma kuna kuanga na magic zingine mwenda mwenda. Kwanza mwanaume hapa ni kufieka fieka. Cheki. Ehe. Mdogo mdogo namna gani?
Yeah.
Morio anamuonyesha zile adventure zote amepitia. Ni kwamba kumbe aliweza kupatana na Robert the Pirate. Na huyo Robert ndiye alikuwaga ama akaweza kumfanya mwenzetu afike pali na penye amefika sasa. Tangu siku na wakati alikuja kuingia maana na wakati wa kwanza kule kwa lile boti lake Robert amekuwa akiahidiwa kifo, lakini mpaka wa leo Robert hajawahi muua. Na best sasa yeye mwenyewe ndiye mdosi wa kile kikosi cha mapirates. Imagine. Asante. Nyoka. Ndona no ngũkuhe oro ũguo. Eni gũkũ gũtirĩ kĩndũ kana gakurubu kandũ kangĩkũruta harĩa ndĩ. Chunguza. Mdogo mdogo bado kumbe sasa hivi yes.
I inherited from was not the Robert C.
Ni area. Wanabonga, lakini mwanaume hapa nikakwambia tunacheki yako ridho sana. Sababu ni kwamba kumbe hawezi akataka sasa hivi lolote lilije kupata kumtendekea pale demu yake. Asanti. Ni sese. Hetagwo kahora kahora. Ehe.
No one would surrender to the Dread Pirate Wesley. So we sailed ashore, took an entirely new crew, and he said,
Wasikia ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi Morio aliweza kujua vizuri sasa, yani kuwa hata mwana pirate. Kwa sasa wenyewe si ati ni kupenda huaga wanapenda, hapana. Wao wenyewe kumbe this time huaga sana sana wanapata kujitolea. This time tunabonga na wewe. Yes, niko mpaka na kikosi cha wasee wenye kumbe this time na ninachoongoza. Neguo ghafla. Ha! Wa mchanga kakaingia ndani. Hai. Hapana. Mwanaume haraka upesi. Kata mti pale kisha na maana. Yes, vuta kule kando kando. Haya. Eni. Murango hana maĩ rĩ. Maskini. Cheki. Kumbe sasa hivi huu mchanga kumbe yani umewameza wote wawili. Noma ni kwamba sasa kuna majeki ya tatu. Panya mwingine manze mwenda. Ndĩraiguĩra ta ena nyama. Naigua ndĩna ng'aragu kagua kana ndĩe mũtĩ ũyũ. No reke nyambe ndigane naguo ndagĩka ĩno faster. Kumbe ni aje yule panya ilibidi pale amejisuda kule kando kando. Oi maskini mwanaume naye namna gani amekuja pale na demu yake mzima mzima. Nyavana.
Ngwĩrire gũtirĩ kĩndũ kana gakurubu kando kangĩtũma tumanwo hakuhĩ wa kule kwa changarawe. Ndakwĩra ona twauma kũu tũrĩ ahũnu o mũndũ mũthanga ngundi ithano ithano ciĩ mwĩrĩ wa nĩ kũnoma salalai kagua wow gũkũ twatobora no nyene ũrĩa muoyo haya. Yes, inaitagwa hali ya mapenzi. Hapa hakuna mchezo. Aha. Tena walikubatiana. Wasiwe na habari kumbe sasa hivi ngori bado haijawaisha. Wala la. Hii ni nusu shari. Ghafla Mori aliweja kumwona yule pale. Danai tu. Ndĩramũcũthia mũno nĩkĩo ndĩ haha. Nye, thiĩ na mbere na igongona. We, unaonaje? Si tutoroke hapa. Kama kumbe sasa kuna mchanga mpaka unameza watu. Hizi magic manze, kumbe sasa hivi hatutazitoboa. Lakini Morio kumbe this time alikuja kumuonyesha wajua nini kama mimi. Hebu kama tuondoke. Ukatumilie. Wewe usiwe na wasiwasi. Yes. Sword nikiwa nayo. Wacha lakini kumbe una habari vipi kwake mwanaume ashakuja kujua vizuri tata hapa kuna wale panya. Panya wenyewe kumbe sasa hivi. Yes. Wanatoshana na mbuzi. Imagine. Kai no menya ni njigua guku gukorwo na mbia kwanja cikorwo cigana njogu reke ciũke. Jeni. Gafra! Waskini pale basi kumbe best alidadiwa. Nĩ gwĩtana wetana. Nĩ gwĩtana wetana ũrakĩnjĩndigithia nĩkĩ? Makosa. Maskini hapa Wesley mwenzetu ulije kupata kung'ang'ana. Ah! Mkono maskini pale basi jamaa na kuambia litafunua. Kasia kakado. Oh, kangoja. Jaribu pale basi kupikia sudi yake makosa. La la la. Ria, gũkũ nĩ andũ tũtanukaga. Yes, shikwa mniuru mami anaonyeshwa ni aje. Saidia hapa kumbe sasa leta sword karibu angalau pale niweje kumwangamiza huyu ibilisi. Cheki. Kitu inawekwa kando inafanya sama inaona hapana buda hata niende bibi yako sasa. Ende gĩũka kũrĩ. Acio ngũmĩrĩte yũke na gũkũ kamũtembei. Ye, nĩkĩ wĩna ũrimũ mũingĩ ũguo? Ngoja, mami alichukua mwatũro. Ye. Ĩno rĩ, ĩno nĩ ngwanũra kumbe sasa ilimshika basi. Rehe kĩrinda gĩkĩ gĩa biririnda na gũkũ mama. Wow, chunga. Ghasia. Mwanaume chunga zaidi. Tena pale basi akaweza kupata nini? Ameumwa kule, yani kule begani mwake. Safi. Kuku. Ahari. Tena more fire. Ndikuete ningĩ mani. Ghafla sasa kameumia we. Hizo tabia zenye uko nazo za wanana umeniumiza bega. Hauna bahati. Kumeendaje? Leo ni siku yako. Upande wa pili kule mwituni na hakuna chochote chenye mnaweza mkafanya kafra. Already kupitivi wamezingirwa. Hata kuja kurudi kule saidi za mwitu ndani ndani ni noma. We! Niaje?
Promise not to hurt.
Chungeni zaidi kumbe kike aliweja kudeni kwa bakube. Yes, msimuumize huyu mwanaume. Promise not to hurt him.
And I return with you. Will you promise not to hurt this man?
Eskia. Turudi na wewe kule kwa kaso, lakini usije ukaumiza huyu mwanaume.
Ship revenge.
Tafadhali.
Promise to return him to his ship.
Right, na ni lazima muje kumrudisha moja kwa moja ni mpaka kwa jahazi lake bio bio. Makosa. Hapo ndiko pahali na penye bataka palijikosea. Uyu ngwiciria ni Wesley uria weritwo ni akuire no ndanakua riu hakikisha ni akua biũ. Imagine. Wewe rudi upande wa pili kwa boti lako. Venye ulisema hautawahi niacha, najua vizuri bado kuna siku na wakati tutapatana na wewe tena chali yangu. Ndirahika. Siolewi kama mi.
Ndũkaigue wĩna wasiwasi, gũkũ nĩ gũteca tũtecaga andũ, lakini lazima tukutese kwanza ukiwa umepona. Ala, best pale kumupa kwa mkalishanga. Wewe ni nani? Majita Kanyari. Lakini
Don't even think about trying to escape. The chains are far too thick.
Right, usifikirie hata jaro za kutoroka. Sababu ni kwamba kumbe hapa Rogan mwenyewe kumbe hii ndio base yake. Na hili base lenyewe kumbe mjiga mwenyewe huaga sana sana ameweka pale mitego aina mbalimbali. Na sana sana hapa tuna mashini kadha wa kadha zenye huaga tunafanyia testing watu, na wewe utakuwa ni mmoja miongoni mwa zile experiment zake mzee na jina Logan. No riu anjira wambe uhone nini na ngũhe irio hune, sababu zile experiment hazitakagi mchezo. Lakini mwanaume aliweja kuwa kumbe tutakavyo kuelewa vizuri hapa, plani alionayo lazima aweje ku make sure kwamba kweli amehepa. Sababu gani? Ako na mishoni pale kumbe ya mpenzi wake ni kubaya. Alright. Kanyari hapa kumbe sasa already kweli ile story amempatia Morio, lazima kwa sasa hivi aweje kuharakisha mambo. Kama mimi naye kumbe ndiye huyu. Alijua vizuri sasa chali yake na Yuelia. Gafura Rogan ndiye huyu already kumbe sasa wakiwa na Humperdinck.
Like that ever since the
Ngwĩciria nĩ wona mwendwa wakwa.
father's.
Ndwe ndũkaigue wĩna kĩmako. Labda anastuka sababu babagu mfalme ni mgonjwa sana. Safi. Na venye siku zilisonga,
And before the following dawn,
right, mfalme alikufa. Na baada ya mfalme kukufa, upande wa Florin ikasemekana sasa, yes, huyu mzee na jina Humperdinck, yani Humperdinck mwenyewe ndiye mfalme. Sasa ni kusema ya kwamba kabinti ni nani ama kama mi mwenyewe lazima aweje kuwa nani? Queen. Na rĩu akĩhikio nĩ, yani akĩhikio nĩ prince, na rĩu mũndũ wake rĩu we guka nĩ ũrahĩngĩca. Ngũrire tũthiĩ kahora mwanake. Sikia, kijana already kabisa hapa ameanza kuguruma.
I'm telling you, you're messing up the story.
Manze buda, yani guka hapa manze unanichanganya kwa story. Ni ndirathoma ũrĩa ibuku rĩrauga. Kana nĩ ũgũthoma ũrĩa ũrenda? Nĩ ũkũihũrĩria ũrĩa ũrenda?
She met
Ninakwambia vizuri, kumbe sasa siku zilikuwaga zimebakia wiki moja ndio Buttercup aweje kuolewa na huyu mfalme Humperdinck.
I loved her, and there will be joy. I present to you your queen, Queen Buttercup.
Ati nani? Queen Buttercup. Kumbe kuna wengine kweli wanampigia magoti. Yes, kuna mwingine wanamuinamililia, lakini already kuna wengine hapa. Na kueleza already mama Mutesi aliona ni ujinga. Leo ũratua tutiko kairetu gaka. Mbona kumbe sasa hivi nyinyi wasichana mnakuaga hivi? Naona ũrĩa mwiteaga. Kuna mapenzi ya ukweli yenye amemuongoja huyu mtoto upande wa nje, lakini anakuja kuolewa hapa kwa hii familia. Eti ni sababu ni kwamba kumbe sasa hivi ataweja kuwa malkia. Niandike koina miliro no ngedi ya maru. Siwezi nikakuinamililia. Mbona sasa hii ni tabia gani? Unaonyesha wale wasichana wengine wadogo ndingeinamirira njuraga. Lakini kumbe yenyewe hapa sasa mama, yani mama Mutesia alikuwa anajua kila kitu. Wa wewe eto wa Mwathani Jesu muthaka. Wa wa wa. Mara moja akaweja kuelewa vizuri ni kwamba lazima ataweja kumwendea huyu kauzi bio bio, sababu aliweja kuhisia ya kwamba kuna uwezekano maskini pale kumbe sasa hivi Humperdinck hakuja kumpeleka mwenzetu pale na penye alikokuwa pale na jua hitajika ghafla.
I love Wesley.
Yes.
Always have.
Right, mimi nimempenda Wesley na ukweli ni kwamba kumbe sasa yeye mwenyewe kweli ndiye mwenye atakapojapata kunioa.
Believe.
Fanya vizuri ni kwamba kumbe sasa hivi ukiwakana kwamba mzae wanipenda, chukua jahazi ama uweje kutumana jahazi zako ine. Uhakikishe ni kwamba kumbe Wesley na ameletwa hapa.
You grief.
Nasikia?
Consider our wedding off.
Consider our wedding off.
You
Niona ndingehikia mũndũ tanyendete. Ona nĩ kuga ũru.
Yes.
Okay, Logan, chukua jahazi nne. Make sure ni kwamba kumbe zimemwendea Wesley agĩũke akĩhikie mũtumia ũyũ. Kabaga agĩcokia mahĩa. Lakini kumbe already Kajangiri anajua vizuri hizo ni njaro wako nazo.
Fire swamp. Not to mention that pirates are not known to be men of their words.
Nasikia.
My Wesley will always come for me.
Right, my Wesley will always come for me. Ũguo wĩna ma ũngĩmenya harĩa arĩ. Ungejua pale na penye yuko. Hakuna noma.
You write 4 copies of a letter.
I'll send my 4 fastest ships, one in each direction.
Right, I will send 4 of my fastest ship, one in each direction.
Why?
Kuhakikisha ni kwamba kumbe Wesley ripoti imemfikia na baada ya wiki moja akuje apate kukua. Eni. Nyine gwetha wakwa. Na ngikorwo wewe wĩ rũbaru rwene rĩ, hakuna haja ya kubishana. Ni hana mũthuri ũgwĩtwo Humperdinck, nimekubali. Lakini vipi? Okay. Kairetu alifikiria ni ya kwamba kumbe sasa chizi mwenyewe amekubali yale maneno. Kidogo kidogo kumbe sasa hapa Rogan aliweja kuonyeshwa ile experiment unayemfanyia huyo mjiga. Hakikisha ni kwamba kumbe jamaa mwenyewe amekuwa mwenda wazimu. No, make sure huyo jamaa hakuna lolote lenye kwa sasa hivi anajua story na mapenzi. Unaigua?
Once Gilder is blamed, will be.
Alafu kumbe sasa hivi tueje kumbe this time ni kuja kuhakikisha wana Gilda wenyewe ama kule kwa ufalme wa Gilda wenyewe kumbe sasa ndio umesababisha haya maneno. Safi kabisa, wacheki nini? Kumbe kuja kuingililia upande wa pili kule kwa lile tunnel. Hapa kulikuwa ni kwa mti. Na ni lazima uweje kufinya pali fulani ndio ingie kule ndani ndani. Mũnene nĩ ũkwenda kuona ũrĩa gacari gaitũ tũrageka rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ gũkahĩnjia. Naca.
You know how much I love watching you work. But I've got my country's 500th anniversary to plan, wedding to arrange, my wife to murder.
Exactly.
To frame.
Wasikia ni kwamba kumbe niko na bibi wa kuua. Alafu kumbe sasa hivi niweje kupiganisha vita kati ya wana Gilda na wana Florin. Alafu kumbe sasa hivi na wewe uhakikishe ni kwamba ako kwa jamaa na umekaua haraka upesi. Ndio nini walia. Safi. Cheki mwanaume benye aliwekwa. Hapa sasa ndiye aweje kuletwa na kanyari kule kwa zile mashini sasa. Makosa. Hii mashini kumbe this time imetengenezwa sana sana pale basi kumbe ni ya interrogation. Na this time already kumbe mwanaume amefunganishwa sana sana. Kitu yenyewe maji ikifunguliwa besti ataweja kusikia uchungu hajaweja kusikia maishani mwake. Alafu sababu ni kumbe sasa ni experiment, mzee akakuja kumuonyesha ni kwamba kumbe nitaweja kufungulia tu kidogo. Na nikifungulia tu kidogo haswa wewe mwenyewe utaweza pata kuniambia sana sana chochote chenye kinaendelea mwilini mwako. Na niĩ ngathiĩ na mbere na kwandĩka noti nĩguo menye macini ĩno ũrĩa ĩtariĩ. Reke tũrũgie o kamwe. Cheki, kufunguliwa tu moja, maji inateremka, alafu kumbe sasa hapa kuna propera yenye kumbe this time inapiga ile maji. Mwanaume naye hapa sasa maskini pale kitu ni kama shoku ya stima inamuingia upande wa pili kule kwa mwili wake. Cheki. Manze manze no mare inyue daimono ici no ndiramũmaka. Kanyamũ kau kena ũritũ na unacheki amefunguliwa tu moja gĩtonge kinyia ithano we nĩ wambata na mwĩrĩ kĩ Elijah. Right, cheki kitu inarudishwa zero na unacheki imewekwa 1. Okay, rĩu mwanake nyambe atwĩre ũrĩa aigua na ithuĩ tuoe noti. Rĩu nginyagia na hau nĩ ũgũtwĩra kuma ũkĩambĩrĩria ũrĩa gũgũthiaga. Imagine.
I've just sucked 1 year of your life away. I might one day go as high as 5, but I really don't know what that would do to you, so let's just start with what we have.
Yes, let's start with what we have.
To you.
Wacha tuanzie na chenye tuko nacho.
And remember, this is for posterity, so be...
Right, na kila kitu chenye unaniambia, elewani kwamba kumbe sasa naandika note na hizo note zitakuja kuwa kumbe sasa hivi zinatumiwa na wale wengine watakapoja kuitumia hii mashine. Ati unaigua atia? Ndakwira ndingiaria. Haisuru. Kidogo. Chunguja sasa hapa kumbe ni aje. Kwake Prince this time alikata kauli lazima aweje kuhakikisha vita imepatikana kwa njia moja ama ya pili. Kuna kijiji chenye kilichokuwa kumbe sasa hapa karibu na akaweja kumuita Yeren. Yeren huyu naye sasa ndiye alikuwaga chief advisor wa masoja. Niki uranyita giti kia munene cori. Yatia. Alafu
Chief enforcer of all Florin, I trust you with this secret.
wasikia ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi ni baada ya wiki moja yani ndiko siku na wakati nitakapoja kupata kumuoa bibi yangu na jina Buttercup. Right? Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi wale kumbe maadui zangu wanasemekana wataweja kuwa upande wa pili ghafla. Mami aliweja kuja area na akaweja kuuliza kana kwamba kumbe jahazi mzai aliweja kupata kuzitumana.
Course.
Ini nilipoti njetereire haicuru mina mgongoja Wesley. We ndakwira atiriri, ucio muiritu ndakamenya uria kurathie na mbere. Huyo mama sije akaweja kujua chenye kinaendelea. Wesley ako upande wa pili kule kwa dungeon anapata mateso zaidi. Wewe ni uweje kuhakikisha kule kijijini umevuruga kila mtu, sababu huko ndiko pahali na penye majangili watakapojapata kujificha. Kumbe nini? Yeren anasema ni kwamba kumbe itakuwa goli. Naminya mani jamaa icio cia gĩcagi ũrĩa ikoragwo na ngoma thũku. Cheki, asubuhi kesho yake masoja waliitwa Na ikasemekana hapa kwa kijiji maskini sasa hapa wasee wote ni wavurugwe. Angalia. Imagine vurugu nakwambia, kumbe yenye kwa sasa hivi iliweja kuleta noma sana. Cheki.
Spaniard giving us some trouble. Will you give him?
Right, ikasemekana kunaye mwana Spaniard mwenye kumbe sasa analeta ngori. Muthie mumugire. Na huyo mwana Spaniard hata yeye mwenyewe ameje kutolewa huku kijijini, sababu ni kwamba kumbe already ni harusi yake nani? Kike wetu. Kumbe yule mwana Spaniard sio mwingine ni mwenzetu pale na jina Montoya. Kamujiga amelewa, amekunywa kulewa. Na ukweli ni sababu gani? Alichapwa kidogo. Wewe kana gũkũ tũkwanũre. Niĩ kwanja ona ndĩ mũrebi ndiendaga kũrũa. Safi ni githana wakati wetu kidogo. Ndũgecirie atĩ mũkĩiguo guo mũno. Eni, chungeni sana, vita yangu si yenyu. Niĩ ndĩ machinery mũritũ. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa niko hapa nikiwa pale na nia ya kuja kumwangamiza mwenye alimoja kumuua babangu. Kidogo kama china hapa kumbe sasa anajigamba asiwe na habari already, kumbe brother nikakwambia ni kunoma uka. Atiriri wino limo. Kumbe nini? Aliliona jitu na akajua huyu ni Fezel. Niki niguo kwa kwaja karibe. Mratako. Vipi bana?
You don't look so good.
You don't look so good.
You don't smell so good either.
Yes, you don't smell so good either. Ni kunyua na kureva. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Sawa. Kuja sasa kweli nikakutafutia chakula. Poof, chini. Nĩ magĩkĩ nĩ kĩrimũ. Yes. Ũyũ wĩtagwo mũcothi wa marenge na marigũ. Kula vizuri. Kumbe sasa already shida ni kwamba kajamaa kalikuwaga kalevi kiasi ni yes kukula pale kumbe marenge kakalewa kabisa. Na ũrĩa yake nĩguo ũke thĩ. Okorwo nĩ kũruta hangover rĩu nĩ hĩndĩ watũma ndebe. Ati wa kwa maji moto, maji baridi, maji moto, maji baridi, neke punda. Imagine ati kutolewa nini hangover. Kũu ti kuo kũruta mũndũ hangover, nĩ kũraga mũndũ. Yes, sasa si umerudi fomu kidogo hapa. Kumbe sasa una habari Montoya ye mwenyewe akaweja kuelewa ya kwamba kule ndani ya kile kijiji, yani kule ndani ya lile castle ndiko pali na penye kumbe sasa hivi kuna kauzi. Yes, na ukweli ni kwamba kumbe this time yule 60 figure lazima ampate.
Even 20 for me.
Yes, na ukweli ni kwamba kumbe ulinzi wenye umewekwa uko na watu 30 pale kwa gate. Na yani na jitu linasema linaweza piga mtu 10. Kwa hivyo wasee 20 Montoya hawezi akang'ang'ana na yeye. Na Vansini hayuko hapa. Wakajua vizuri ni kwamba yule mtu tu mwenye kwa sasa hivi anaweza akatusaidia ni Black Mask. Huo boy si alikuchapa na we ni jitu. Akaniwahi na mimi ni pro wa Masudi. Alafu kumbe sasa hivi akamuua nani Vansini. Kumaanisha ni kwamba kumbe huo jamani mnoma kuliko sisi wote watatu. Twende tukamtafute biu biu. Na ũreciria tũrathiĩ kũmuona kũ? Horera mũrata. Yes, lazima tuweje kuulizia. Yeye. Gũkũ ndakwĩra gũtirĩ raia ndĩrigagwo nĩ maũndũ mũno. Cheki. Kauzi naye sasa hapa kumbe ananoa suodi. Mdogo mdogo nikakwambia kumbe prince mwenyewe sasa ni mfalme sababu babake alikufa.
Rise and report.
Yes, rise and report.
It is emptied. 30 men guard the castle gate.
Yes, already kumbe kuna wasee 30 wenye wako upande wa pili pale kwa gate. Jamaa akaonyeshwa hapana, weka 60. Double the guards. Na alafu funguo ni mimi mwenyewe nimejiwekea ule wa gate, kwa hivyo hakuna yeyote mwenye atakapoja kukuja hapa siku na wakati wa harusi yako. Kidogo. Wazi harusi ni hapo kesho mamina, ni kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi kila kitu kitaweja kuwa sawa, jahazi zangu zote niziweje kutayarishwa.
In my armada waits to accompany us on our
Twende honeymoon.
Every ship but your four fastest, you mean?
Right. Zile jahazi zote zako isipokuwa zile ine zenye kumbe sasa hivi uliweja kusema zimeenda kumtafuta Wesley, si ndio? Icio inya rĩ nĩwamenya itirĩ iracoka. Mami akajua ni uongo. Hapa Buttercup nakwambia hau muhingishe. Niki kiratũma ũngue oro ũguo?
Never sent the ships.
You didn't send the ships.
The lying.
You are lying.
Doesn't matter. Wesley will come for me anyway.
Right, Wesley will come for me anyway. Ũcio ndarĩ ahĩtithia mũthenya ona gĩthaa. Ĩkai Wesley ũyũ ũratua nĩwe ũ? Makosa. Sababu ni kwamba kumbe already Buttercup anajua vizuri hata kauzi mwenyewe afanye nini wala nini, hiyo harusi haitaendelea. Nĩtũkuona kana nĩwe ũkahikia kana ũkĩhikie tũgathiĩ honeymoon na Wesley wakwa. Ũraria ũru wa kumbe sasa kamfalme kaliweja kuelewa vizuri huyu mama nakwambia ni roho ngumu.
And when I say you are a coward, that is only because you are the slimiest weakling ever to crawl the earth.
Aha. Ũka Ũguo ndĩ haha na nĩwaigua ngakũhikia rũciũ angĩkorwo ambĩrĩria kũrehe nyokonyoko ndagĩka ĩno rĩ, kwani wewe ni nani? Ngia hapo gacia, yani kauma kũu ũkĩhika seriously ha mara moja. Kumbe sasa Kajagiri aliteremka kule kwa dungeon na akajua sasa kama ni huyu Wesley, niwe Wesley we na urekereiwe mwe haha urambĩrĩria kuinaina. Ngoja hii mashini wacha tuifanyie testing vizuri. Badala ushinde hapo ukipembelezwa, to make sure ni kwamba kumbe umekufa haraka upesi, alafu tuende hiyo kazi ingine. Cheki kitu iliwekwa nini 50 bas tuwekera 50. Ah, ndakwira ni kumithio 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 wa ile nduru na kuambia mwanaume alipiga. Cheki hata kanyari manga ni ona mundu ucio hinya kone nie ingire wa githiro. Cheki nduru ilisikika mpaka upande wa nje. Cheki hata mashina no ucio urakua. Hata mami alishangaa hiyo nduru ni ya nani? Ikafika mpaka kule kijijini. Cha ukweli ni kwamba asante sana sababu Montoya aliweja kulionyesha jitu no igua giant ucio ni mundurume urarira, na ũngĩkaigua mundurume akĩrĩra gĩthemba kĩu anahitaji usaidizi wa marafiki zake. Right.
And I. So who else has the cause for ultimate suffering?
Ehe.
Excuse me.
Wazi bondokeni. Nikie marekira jamu ni aje jitu. Bondokeni ama tuwaue. Wa, jamaa kupayuka tu moja. Nikachira gagathera hau hau. Huyu ni muhuru. Safi. Kisha na maana ikabidi pale basi kweli wamemfuata Kanyari. Ndiko haka. Wa! Akwapi kijana mwenye mnatesa tesa kule kwa dungeon na uweje kutuambia route iko wapi? Niona tauga nani kwa batio. Okay, jitu. Yes, refresh. Wayai! Kumbe kali refreshiwa. Ndikuga nĩ ndakaringa na hinya no gũkaigĩrĩra rũhĩ kumbe nĩ gũkoraga. Cheki makosa mdogo mdogo mwanaume sasa hapa ni kuitisha maombi. Hapana, ucio mwanake nowe ũngĩtũteithia na ukweli ni lazima niweje kujua ruti ndio gani. Cheki sasa hapa Ferez anashindwa Montoya anafanya nini, lakini ye mwenyewe kama mwana Spaniard alikuwa ameamini sana kwa maspirit sana sana za baba, yani za babake zinaweza kumuonyesha ruti. Kagua.
Please.
Woi, tafadhali baba nionyeshe njia. Areke ureka. Andu a unjire, yani andu a unjire tubiake mutitu. Wetha haha ati ni mahoya. Twetereire. Kagua. Wolala. Kauzi aliogoja. Cheki eti maspirit pale na penye zinamuonyesha Montoya. Kumbe si cha uongo, zinamuonyesha pale basi kule kwa ule mti. Angalia. Ehe. Hapa kule kwa ule mti ndiko pale na penye njia iko. Ah, hapana. Tititina gukone ni haha. Cheki. Montoya aliboeka. Ake muthenya ngaona kuria athire ri ni bangi anyuaga. Bana, kumbe pale alikalia. Cheki mlango ukajifungua. Wa! Asanti sana. Okay. Aste aste moja kwa moja ni mpaka kule ndani ndani. Kanyari walikaacha pale basi kule kwa Huirubaru. Kidogo kidogo waishe maskini hapa kweli kuja kufanya kusoro. Waliweja kuelewa ni kwamba kumbe Kamsi ameteswa vibaya sana. Au ni mukuo. Ati agĩkua atia? Hapana. Umse haezi dedi. Na umse manze kumbe sasa hivi ndiye tegemeo. We tatiga kunjuria. Mutheni gukua kua. Ai, kijana anadai hapana, best haezi kufa. Na alafu nani mwenye atamuoa Buttercup?
You what?
We ngũririe ũtige kũrũga mbere ya ndarama.
Okay.
Na rĩu nĩ kĩmani gũkora agĩthũkia karũgano. Ndithũkĩtie rũgano, we nĩwe ũrenda kũmenya mbere. Nini baya?
Somebody's got to do it. Is it Inigo who?
Yes, ni nani mwenye ataweja kumwangamiza Prince? Hapana, Prince hakufi. Yes, Prince mwenyewe kumbe sasa hivi already kweli ni kupotoshwa, amepotoshwa na mapenzi ya mtu mwenye asiyempenda. Na halafu mwenzetu akikufa katauma naje? Horera, horera mwanake. Yes, nimekuambia kuna mambo mengi sana haujui. Kana nyuma. Hey, guka. Ikara thĩ. Rĩkia rũgano. Tiga mahenya. Asanti. Vipi mambo sasa? Leo nĩngũthikĩrĩria. Nitasikiza. Kumbe sasa sitakuja kueleza lolote. Mzai alikuja kudai ni kwamba kumbe already kweli mwenye angaliweza kupata kumuokolea mwenzetu ni mmoja miongoni mwa waliokuwa waganga wa mtaa.
Bring the money.
Na bahati mzuri ni kwamba kumbe muganga Maxi alikuwaga anajulikana na mwenzetu hapa kijana na jina Inigo Montoya.
That's all.
Mũriũ akadai ni kwamba kumbe tatabeba mwili moja kwa moja tuweje kuingia kwake muganga. Cheki kamwili venye kanabebwa nĩkũmũkuora ũguo ta ikũnia. We ikũra! Kumbe muganga naye ameja neke we niwe muganga wa itũra. Yes. Nĩguo no nĩmabutire wĩra na makĩndunya nĩkĩo ũrona ngĩikara nyũmba ya mathari na ndikwenda ũrimũ kwa deni kabisa, sitaki kusikia yote. Ha, anafikiria ni mashinari wake nani? Prince.
Hampa, yani Humperdinck. Na ndakwĩra ndakũtha mũrango rĩngĩ. Ndakwĩra ngũmũhũgũra icio thura mũrĩthiaga na ribathi. Imagine, Juani kamuganga na kako serious vibaya sana. Yes, sitaki yeyote ama sitaki lolote jambo kuhusiana na mfalme. Nimetosheka. Hapana. Huyu si mfalme. Na huyu sasa ama sisi wenyewe hatumfanyii mfalme kazi kidogo. Ikasemekana mwili wa mwenzetu kumbe viliweje kupata kuletwa. Yeah. Kali bara mwili kwa higisha nite nayo. Tatiga. Muganga kuangalia. Nĩ ma nĩ mwamba tu. Na mwamũkua oro ũguo. Nginya mĩkuĩre nĩ yani nĩ yategemera. Kamuza kusorora sorora akakuja kujua ni kwamba kumbe huyu mzee hajakufa kabisa. Cheki.
Huh?
Ehe.
In a terrible rush.
We, ni ũratũteithia kana ndũratũteithia? Muganga huanga yuataka kujua vizuri. Nikifufua huyu jamaa ama nikimutibu ni kwa sababu gani? Mũtikauge atĩ mũranjĩra ndĩmũriũkie akorwo nĩ thirĩ naguo wanyu mũrĩhwo. Pana, hatingĩũka ũguo.
Cripple.
Sikia, eti ni kwamba kumbe bibi yake ni, yani bibi yake ni maiti, watoto ni viwete, na hakuna lolote lenye kumbe sasa hivi ama hakuna tegemeo lingine. Muganga akajua ni uongo. We!
Your money, huh?
Nyathira! Toka na gũkũ twambe tũrore gathuri gaka ũrĩa karauga. Na ni uongo, yani na ni ukweli. Cheki.
Come on.
Hii kawaida nakwambia ni moja kati ya zile mashine. Oh, ti mũkuo gĩa biũ. Reke twambe tũmũhuhĩre. Rĩera riuge. We nĩegũtwĩra nĩkĩ arenda. Atatuambia vizuri. Cheki. Panua mdomo. Cheki. Kachama sasa nikaweje kutiwa hewa. Ehe.
Alive.
Right. Nakwambia mwanaume ako uhai. Nyinyi ndio hamjuagi. Mwakari kwaja kwa Wakanyari. Ũyũ rĩ, no gakũraga aroraga. Mwanake auma gũkũ e muoyo maheni. Eni, we, mũndũ. Aliulizwa.
Hey!
Hello?
Hello in there! Hey!
We!
So important. What you got here that's worth living for?
Right, what is worth living for? Kufinywa tumbo. True love. Ati murarehe mũndũ wĩna mawendo gũkũ. Mnaleta mtu wa mapenzi hapa. Achana, wachageni ujinga sometimes bwana. Yes. Lakini kumbe sasa ni mapenzi ya nani? Yenye kumbe already huyu mwanaume ni wenye kupata kumfufua sababu yake. Mimi mwenyewe nimeteseka sana. Sana sana nimeishi kufanya kazi kwa mfalme na mfalme mwenyewe ameishi kumbe kunisumbua. Sijawahi lipwa. Makiria ni barahuragwo ya mwĩrĩ. Na rĩu ũyũ ndikũmũhonokia. Ghafla alikuja pale Nyathira. Twetigithia arimũ. Kumbe kamuzee hatakangi kusikia jina Humperdinck pale likitajwa. Neke. Ndakwĩrire rĩu kwanja rĩtwa gũkagweta gũkũ ngakũhũgũra thutha ũthiage na ribathi ndikwenda ũrimũ. Nini? Nyinyi mmekuja kuokoa huyu kijana na huyu mzee kumbe sasa hivi anakataa. Na mimi ni bibi yake. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũruta. Rĩu kwanja we mũthee na no tũkwĩre ũikare kando. Humperdinck ndiye mwenye kumbe sasa amekuroga. Cheki kamzee hatakagi kusikia lile jina. Kumbe already Mantoya hapa aliunda plani ya haraka upesi. Na akakuja kujua already kamzee mwenyewe ni adui yake mfalme Humperdinck.
If you heal him, he will.
If you heal him, ataweza kumchukua bibi yake Humperdinck. Ati tacokera ũguo ũguo. Ukiweja kuponya huyu boy, Humperdinck ana bibi. Oi, mutiuke. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩ wĩra. Unataka kuniambia yule sasa malkia tunasikia ni wa huyu jamaa? Cheki. Kumbe sasa ile walipatiwa eti ni mbegu ya kuponya. Na wakaweja kuonyeshwa sasa ni kwa muda. Mumpatie baada ya dakika 15. Alafu moja kwa moja mkimpatia baada ya dakika 15, mumpe tena dakika zingine 30, mwanaume atakuwa amerudi fomu. No mtikamuhe dakika ĩno. Nini? Pasta. Na wakachomoka na kajamaa, cheki venye kamebebwa. Hello, kwa heri. Wĩna manyamũ nĩ kũruta wĩra.
It would take a miracle.
Te wĩra ũteka miracle, no hatirĩ na thĩna. Itachukua maajabu. Safi. Ruti ni waelekee kule kwa kaso, cheki. Rĩu thĩna nĩ ũyũ. Oi! Hapa kuna nini? Kiwete. Na maskini kumbe ni kama mlevi. Kuangalia mararĩ thate, rĩu nĩ mongerereka mwathani.
It's more than 30.
They are more than 30. Alafu
we've got him.
What about him? Hapa hatuwezi tukaongoza baada ya dakika 15. Hapana. Kumbe walivunja sheria. Na wakakuja kuelewa vizuri sasa kuvunja sheria ni kumaanisha nini? Tumuhe mbegũ ndagĩka ĩno okorwo nĩ egũkua kue. Atia, we ulia, kaa vizuri. Tuone kana kwamba kumbe kitu utafanya kazi. Yes, cheki. Ile mbegu mwanaume pale kumbe ni aweje kuikula. Lakini sasa shida ni kwamba walishindwa itafanya kazi kwa muda mgani? Ĩkũruta wĩra dakika cigana? Ghafla. Nekera mũranjĩka. Achani ujinga kai. Ĩguo ĩruta wĩra, ĩruta wĩra hau hau. Alafu mbona miguu na mikono na alafu na kichwa haiendi? Mũndũ nĩ gũkua ũrakuĩte nĩ kũriũkia twariũkia.
Hauna bahati. Ni sasa uweje kuongoja dakika zingine 30 ndio kumbe sasa mwili wako na uweje kupata nini? Nguvu za kutosha uweje kurudi fomu kama venye ulikokuwa pale unahitajika. Lakini kumbe kwake Montoya anataka pale story ya haraka upesi, sababu harusi ni leo na yule msee mwenye kumbe sasa hivi ni wa vidore sita ako upande wa pili kule ndani ya kaso. Wamemleta mwenzetu ndiye best aweje kuunda plani na plani ya venye kumbe this time watakapoja kuingia kule ndani ya kaso, Montoya aweje kufanya revenge yake na sana sana vile vile mwenzetu aweje kumchukua manzi yake. Naona jeshi ni arume 60.
60 men. Under asset.
They are 60 men. Na nini?
There's strength.
Na sisi tuko sisi watatu.
Impossible.
Impossible.
If I had a month to plan, maybe I could come up with something.
Wasikia namna gani? Labda tuweje kuchukua hii story yote tuweje kuipangia kwa mwezi mzima. Ni uraigua tugwetereire na ndagika ingĩ 5 ũguo cora. Cheki hata mwanaume venye anajipindua ni kama roundabout. Mutige kugia. Nimanyita. Yes. Sasa hivi kwanza this time nioje kupata kupona. Lakini kumbe akaja kukumbuka ni kwamba kama tungekuwa na nguo lenye lilikuwa limetoka upande wa pili kule kwake mganga lingekuwa poa. Lakini kumbe kidogo
Sat among our assets in the first place. What I wouldn't give for a Holocaust cloak.
Wazi.
Cannot help you.
Cheki. Kumbe lile vazi nalo liko hapa. Niki yona waruta ku? Ndanora kwa muganga. Nini tukiuma ũguo. Jua ni lile vazi lenye kumbe sasa hivi huanga linaweza likawaka, alafu kumbe sasa hivi mtu awezi akateketea. Wa! Neke mutijoe nginya ngingo. Mureciria hena yani hena kĩga kĩ hamwe na kĩrĩa kĩngĩ. Wewe nyitĩra ngingo wega ĩroinĩka. Nini mũndũ ũtĩte gũkũ. Ũyũ mũndũ ena thĩna. Imagine hajarudi fomu hata kidogo. Makosa.
Find you again, how do we escape?
We mwanaume. Yes. To make sure ni kwamba kumbe sasa hivi kwanza best tumempatia dakika kama 10. Alafu kumbe sasa hivi ni aveje kutoka na idea. Haisuru. Mos mos, mdogo mdogo. Yes, wajue pale kumbe sasa hivi vikule kwa kaso wataweja kufanyaje wale wanaume 60 walio area kwanza watoke. Kama mi na yeye kidana wakati pale anatengenezwa. Cheki, anapatiwa mpaka shanga zingine hapa za haja. Walakini
You will save me.
Mimi najua tu yangu atakamkuniokolea. Gĩkĩ tu ngũkĩũraga ngoma ĩ no bata gĩtwari yani nĩ atũnyitithanie. Safi kabisa. Jioni yenyewe cheki cheki Morio bado hajarudi fomu. Noma ni kwamba kumbe sasa hivi goli wale kama jesi yani 60 wako area. Unaona atia? Yes, hapa tuko na plani. Jitu we mwenyewe ni weje kuingia area ukiwa pale kumbe sasa hivi kama ibilisi. Niguo kimoja wazi. Right. Na upande wa pili pale basi kumbe ni aje kwake Padri Gitwari. Jua ni kwamba kumbe hapa ndoa hazipatikanagi virahisi. Kwa hivyo padri naye ibada yake ni pole pole. Ũguo mũkĩte mũkanyitithanio mũrĩ erĩ no mũkĩrie mĩĩrĩ. Sasa ibada anataka pale ichukulie masaa kama 3 hivi. Pole pole alianza kahotuba.
Marriage. Marriage is what brings us together today. Marriage, that blessed arrangement, that dream within a dream.
We! Inaitangwa ndoa. Cheki, hata mwanaume ameboeka. Na kumbe Gitwari akianzia hivyo kinaumana. Kumbe hapa kwa hiki kijiji cha wana Florine hakuna kitu chenye wameogopa kama mashetani. Na kumbe walimchukua jitu wakamvisha pale, kumbe sasa lile vazi. Wacha jitu sasa linavuta vutwa pale, kumbe nini? Pole pole na wenzetu. Alafu linakuja. Nienda ugo. Inyuothe mwĩ hau ngĩti-inĩ. We kwanja Kimani nĩngũmũrĩkĩte mũno. Yeyote mwenye aliye kwa gate mutakufa. Cheki, wacha kumbe sasa lile vazi kuja kuwashwa. Wanaume waona hivi na ni wanajeshi. Ithuĩ tũrũaga na mũndũ tũrona no tũtirarũa na ngoma ĩrahĩa. We, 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 we. Kanyari ndiye alikuwa wa kwanza kujikata. Wale wengine wote kuona vile.
Then
Nĩmwakĩigua. Kĩhiko, kĩhiko. We, ndũthiĩ ũrore nja ĩyo na ndĩraigua nĩ kũhĩa kũrahĩa. Safi. Mashina rĩrĩ walio kuchomoka upande wa pili kule cha nje akina Rogan. We ni aje? Nasema manze, kumbe nyinyi familia zenyu mtapata manyumbani kwenyu kuna waka waka. Sasa yere ni ndiko kaliacho hapa kama master. Cheki, kamudosi tu pale kama soja. Na si ati ni venye yani ni kukosa kalikosa kwa kutorokea. Imagine. Hey, we, ona arĩa ndanamirwa. Nĩ ũguo mũtikagĩa na wasiwasi. We, rũga nginya raini ya mũico.
The wind.
Ũrĩa kĩhiko gĩtiĩkagwo. Wewe. Right. Cheki cheki gafra geti nĩnjibuka ye jitu nikuoja kulinya kulia. Geti ndirehinga mbura kama mumadu.
Is dead.
Yes, baba, yani jamaa wako kumbe ni maiti. Kweli mami anaona hapana. Mũriũ wangu na hajakufa. Mwanaume bado hajarudi fomu, anavuta vutwa tu.
I have.
Cabi nĩ cabi ĩrĩkũ mũroria? Ũrĩa mwĩke atĩ.
Oh, you mean
Mũrauga cabi ici. Okay. Handũ hanjĩkwo atĩ. Okay, rĩu nĩguo ndĩrakĩmwĩra kĩhiko. Werũga nginya raini ya mũico. Yes.
Man and wife.
Yes, muko bibi na bwana. Safi na kumbe already kamuzee. Hata hakuongoja kairetu kaseme ya idu. Moja kwa moja kalioja kuonyeshwa ni aje. Chukuliwa pale na Wagetheji upelekwe upande wa pili na sisi tuje kudiru na majangili wenye wamekuja area. No mare. Chunguja mambo burathi na kwambia kumbe Saki na Mentoya wako hapa. Morio maguru ndiraigua ta marenda gwitwara no harĩ ona thĩna. Kuku twende pole pole. Hapa ni kunonzuru ngoja. Wasiwasi hapa ni aste aste. Corridor zinaonekana ni kama kwamba hakuna yeyote. Niĩ nĩ njigua handũ narĩ hurũke nĩ mũnjaririre mũno kidogo. Montoya hapa mdogo mdogo rede, kumbe ghafla mbogi lake huyu mjinga pale atabulikane pale na jina Rogan Count ndiye huyu.
Kill the Dark One and the Giant.
Wazi kabisa. Weni huyu jamaa manze, kumbe kisha weje kuniletea cheki baba walala, huu ni Mentoya. We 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 we, Kajangiri alistuka, hajaiweja kuona pro mwana swordsman kama yeye. Hello.
My name is Inigo Montoya.
Jina ni Inigo Montoya. Babangu alikuwa yuajulikana na jina Inigo Montoya. Mwenye uliweja kuangamiza na niko hapa kufanya revenge yake, we unakufa. Ha! Kajangiri kusikia vile. Hali ni ale mundu akinya manene manene. Ate yakware. Montoya kuona vile bio bio ni akafuate. Kwa hiyo tile kondo kangethi we nawe ri ndwara kwi mutumia. Ghafla Kajangiri anajua ruti, kalifunga mlango na huu mlango sasa kufungwa. Wakai. Hey! Hapa kufunguka na kuambia ni noma. Kwa hivyo Montoya anahitaji usaidizi wake, yani wahili jitu. Wewe huo mutigiri atia? Ayo, ni kumbuka na guo. Ndoke uria. We ikara haha. Niwe nyitirire muthuri ucio iguithanagiai. Aragiai nake. Kenjuke. Imagine. Jitu hapa lilishanga. Ndũgũkua rĩ. We, tiga kabana. Itaga mũndũ ta niĩ. Ita mtu kama mimi. Hii kazi yani inarahisishwa kidogo. Safi kabisa, kumbe kamzai na ndiye huyu. Niĩ ndĩtawaka, yani ndĩtawaka nia nĩ ndona kĩu kĩhiko ti kĩhiko kĩega ona hanini. Lakini mami alimbusu akaniaru.
What is that for?
Hiyo ni ya nini tena?
He's been so kind to me.
Yes, you have been so kind to me.
Again.
Na sasa hutanipata tena.
Self once we reach the honeymoon suite.
Right, mimi mwenyewe nitaweja kujiua leo. Imagine tukienda upande wa honeymoon. Kai! Hiyo ndio siri ya kukua gwaku kama kunipiga busu ghafla. Jambazi naye kubitana hepa. Montoya pamoja naye papa kwa hapa. Revenge ni leo. Kauzi bahati hauna. Hata uweje kuingia shimo gani. Cheki cheki. Ah, ni ukahitukite nawe. Jitu linashangaa. Rĩu aya rĩ, ndĩraũra ũ. Kumite gũkũ gũtirĩ mũndũ wa kũrumia na mwanake uma ndiramenya kwathiĩ makosa kidogo. Maskini pale basi, kumbe cheki wanapitia mpaka upande wa pili kule kwa store, lakini kumbe boli pale chunga sana. Kajangiri alijua vizuri huyu ni mwana swordsman Mudiang'ara, akachukua daga raundi hii na aweje kumfanyia nini yani madhabi hapa Montoya. Waya kai pale pale alipatwa ya matubu. Hi kegorie nĩũgũkĩte na mĩaki ĩngĩ mĩũru makosa. Woi, maskini kijana hapa aliweza kuona hapana baba. Hata venye nilikuanga manze kweli nimeamua nitakufanyia revenge na ni noma. Kidogo kidogo already kumbe Kajangiri alikuanga na yua mjua mwenzetu. Aliweza kumwacha akiwa kijana wa miaka 10. Na zile alama alikuja kuzimweka upande wa pili kule kashavuni mwake anazitabua.
Thing I've ever heard.
Ehe.
How marvelous.
Woi. Morio namna gani? Machungu yamezidi. Kisu already pale basi kumbe kiko hapa. Ghafla kairetu nene upande wa pili pale kule kwa ile honeymoon suite yake. Na amini usiamini already kumbe alikuwa amepanga ya kwamba badala aolewe na huyu, yani aolewe na huyu mjiga itabidi Hampa Kid. Hapana, niĩ ndũkũhikia nĩ ndarega. Heri niende nikiendaga. Cheki alikuwa na sudi pale na amejisudia. Hii sasa anataka hakikishe pale basi kumbe amepata, yani imempata ya moyo. Kama ni baya baya aende akiendaga.
There's a shortage.
We no amenya ngoro ĩyo nĩ ĩmwe ndĩrĩ, yani ndĩrĩripia tigaga ũrimũ mwene haha kaiye bwana iki wow nilijua tu utakuja no ni ugicereirwo ndagika cigana ũna. Cheki acio nambari already mwanaume na yeye pale yes gũtirĩ kĩga kĩraruta wĩra.
Ciothe ciĩrita. Nĩkĩ? Mbona unishiki? Ndĩrakwĩra kahora. Nĩkĩ? Ũragwata rũtungu. Makosa. Montoya aliweza kuchomoa ile daga. Kachangiri maskini hapa kumbe akatishika. Ghafla Muri hapa kumbe tena weje kuamka na morali. Gokiro kahora.
Are you still trying to win?
Are you still trying to win? Niĩ ndirona mũndũ tawe. Ha!
Got a nerve.
Bado uchungu hapo unamuingia. Kidogo. Muri aliona pana.
Sure to trouble, son.
Right. Gĩũke ngũragange nayo nayo. Kuja tata nikuangamize bio bio. Aya, tiga limo. Alimdunga moja. Ya pili. Hey. Ya tatu jamaa kakiga.
My name is Inigo Montoya.
Jina ni Inigo Montoya.
You killed my father.
Uliua babangu.
Prepare to die.
Yes, it is time for you to die. Na ndiramenya niwe ũgũkua kana nĩ. Ghafla. Anarudia pale kale kale kamsemo.
My name is Inigo Montoya.
Jina ni Inigo Montoya.
Killed my father.
Uliua babangu.
Prepare to die.
Prepare to die. Tiga kuuga ũguo we. Bas, morali karudi.
My name is Inigo Montoya.
Jina ni Inigo Montoya.
My father.
Uliua babangu.
Prepare to die.
Yes, jitayarisha kuku. Waacha kusema hivyo. Unasema nini? Wewe, Kachangiri unasema nini? Tulia. Jina nini Inigo Montoya? Uliua budangu. Sasa nige na wakati wako shafu pili. Hiyo ni moja. Ngoja, kuna ingine ya pili hapa, lazima ufanywe mambo.
Please.
Oi, tafadhali. Ngoja. Ona ndũkĩrĩ mũhũthũ mũno. Hey. Tulia. Venye ulifanya babangu.
Son of a bitch.
Yes, kufa wacha mali. Ghasia hii. Yeye, uliua budangu na wewe already kumbe sasa sikia uzito wako. Wacha. Lo. Hapa nakwambia kumbe ni ajaje kijana. Na unacheki already kumbe this time yale majeraha yako nayo. Ni leo no thiĩ ndĩgĩtũgũgaga. Wacha niende nikiwa mlevi. Kidogo maskini hapa kairĩtu alioja kusema ni kwamba ameolewa. Kai niĩ ndĩ mũhiku rĩu.
I didn't want to. It all...
Yes, si venye ni wewe ulichelewa.
Never happened.
Hapana, hujaolewa. Umesema I do.
I was there. This old man said man and wife.
Yeah, I do.
Did you say I do?
Oh, no.
Hapana, sikusema tu kufikia hiyo part.
Then you're not married.
Yes, then you are not married. Ndũrĩ mũhiku.
You did.
Kwa sababu I do ndio huaga sasa inahakikisha ni kwamba kila kitu kiko sawa. Diamond weno wĩ gwakwa rumu ya honeymoon. Ngoja. To the death. Ũka ngwapatie.
The death.
Ate? Hapana.
The pain.
To the pain. Hai. Hiyo ya to the pain ni gani? Sijaisikia.
I'll explain.
Nitakuelezea.
Four words.
Pole pole, word after word.
Warthog face.
Nitaweza kuanzia pale kumbe sasa na vidole vyako. Alafu kumbe sasa hivi nihakikishe nimeanzia, yani nimekuanzia na magoti na mikono pia.
Last.
Sikia.
To the pain means the first thing you lose will be your feet below the ankles. Then your hands.
Then your hands. Alafu Yes, next to your nose.
Next your nose.
Kale kũnjũraga gũkũ ũkĩnjũraga. Rona ngĩte moko na magũrũ rĩ, kaĩ ngũkorwo ndĩ yani ndĩ mũtumumu.
Wasn't
Ngoja sijamalizia. Nimekuambia miguu na mikono hautakuwa nayo. Mapua pia hautakuwa nayo. Macho pia hautakuwa nayo. Alafu yes, ukate mikono alafu jamaa akaweja kuonyeshwa hapana, ulimi sitaku, yani ulimi nitakuachia. Masikio vile vile nitaweja kukuachia. Ndio uweje kusikia, yani watu waweje kuwa wakikutukana na unasikia exactly kila kitu chenye wanasema.
Echo your perfect ears. That is what the pain means.
Right, that is what the pain means. Safi.
Wing in freakish misery.
Wacha. Na kawaida kumbe Kajangiri alikuwaga yua mjua mwenzetu pale ni mwana swordsman mwingine mdedri. Yaani ukoje kama huduma sio mothe na dakika ĩmwe. Hapana. Sasa hivi kumbe already Mũriũ anajijaza na anajua vizuri already kumbe sasa hapa hana nguvu za kutosha. Maskini kumbe this time ni kuja kufanya yale mambo. Anatisha. Yes. No rĩu ngoja vitisho na nicio cikoragwo ciĩ njega ũkamba ũkahũra mũndũ mbara ya heho. Ngoja. Kauzi namna gani? Cheki. Aha. Labda sina nguvu ya kutosha na labda nikiwa nayo basi ciĩga rĩu nĩ iretĩkĩra wĩra. Cirathiĩ o kahora kahora. Ngĩonete mwendwa wakwa kabura. Kajangiri kuja kuona mwenzetu amesimama. He. Ndaikara harĩa thĩ. Uge urenda gĩkuũ mũthemba ũrĩkũ? Kaa pale chini. Useme unataka kifo aina gani? Hi, hi, hi. We.
Have a seat.
Have a seat. Ũhetwo rũtha. Hi, arũme gũkũ rĩ, gwathũka o rĩmwe. Haraka Upesi kama mia aliweja kuonyeshwa funganisha huo faramanga. Kidogo mento anayekuja kufika inadia pale aliweja kupata already kumbe. Ye, aya. Kare hindi mithe irathie na mbere. Gakwa ni ndarikiria. Gaka murenda atia? Kidogo Morio bado kumbe sasa hapa. Ana nguvu za kutosha cheki kajangili alishangaa. Mwathani. Uguo no mundu ningĩehũrĩra. Yani huyu jamaa kumbe sasa hivi ningemtandika. Bebe be. Nidoka. Unatakaje brother? Umse ning'oe macho nini? Lakini ikasemekana una bahati sana sababu wewe mwenyewe ndiye mfalme wa area. Lakini siku na wakati mwingine kuja kuleta ujinga itakuwa ni mauano. Faster kule upande wa pili chunguza sasa. Jitu nalo limepata farasi wanne. Manze nimeona sini wanne na ikabidi already kumbe sasa hapa kuna farasi wanne wenye walikuanga ni zawadi yake Malkia. Malkia si manze ukubali tu. Tuende nao wakiwa wote. Halo halo. Kama mi uko hapo.
In case we ever bumped into.
Right. Sababu ni kwamba kumbe sisi wenyewe hatutaki kwenda kwa miguu.
Isaac?
Yenyewe huyu mzee manze hapo amechora juu. Wazi.
I wanted it go to my head.
Ehe. Na hakuna cha tafadhali hapa ni ajaje kama mi kwanza ndiye alikuwa wa kwanza kurukia upande wa pili kule kwa dirisha. Nikuthie guthie. Ah, kule hewani unakwambia kumbe sasa ameamua heri maisha ya hasura. Yes, maisha ya ufalme heri achane. Na ye we ndirogwa. Ne. We ni rita rĩaku. Ati ni rita rĩakwa. We coke umbũkio nu. Ndutige ũrimũ tũtiũmbũke tũrĩ erĩ twagwa thĩ tũgwe hamwe. Aha. Lakini kumbe hapa mento yaliyoja kudai ni kwamba sijui sasa nitafanya kazi ingine gani. Nimeua nikaua kila mtu, maadui zangu wote.
Have you ever considered piracy?
Yes, have you ever considered piracy? Yeah. Ni kuwe kipirate. Unauliza? Kama tuende sasa manze, unaweza kuwa mmoja miongoni mwa wale wa Diangara kwa farasi wao wote. Sasa kila mtu mmoja kwa moja ni waweje ku make sure kwamba kweli washaweja kupata miondoko toka hapa kwa Hirikaso, waweje kuingia upande wa pili kule jahazi, yani kule baharini. Yes, jahazi ni moja pale, basi kumbe sasa vile unajua kupata kuchomoka naro la wale mapirates. Na baadaye safi safi.
Each other.
Ehe. Na ngwĩciria karũgano anga gathirĩra. Nĩkĩ?
I was kissing again.
Yes, it is the kissing part again. Na utaki kusikia. Reke thikĩrĩrie rita rĩmwe mũthee tondũ rĩu rĩ rũgano nĩ ũkĩnyiti, yani nĩ ũkĩnyitirie ũrĩa harĩ.
Since the
Lakini kumbe sasa already kweli maisha yake Morio Morio hapa na kuambia Wesley na Buttercup wakaishi pale, kumbe sasa kuwa wapenzi milele na milele. Yes, na kumbe sasa kuja kwenda kumbe kwa nchi ya mbali wao wote wawili, na ikawa ni kwamba kumbe sasa hivi maisha yenyewe ndio hayo exactly. Kumbe sasa na venye alikuwa ati amegojeka limonia, uraigua atia? Ndona ingĩgĩthiĩ nginya gũthaka mũthee. Yes, kamuze naye sasa hapa ni kuja kupata kujitayarisha. Akiguka manze nimebambika. Hiyo story inaweza taka kumbe sasa unibambishie tena hapo kesho. Aha. Yes, kwa heri ya kuonana. Saika hapa amini.
Grandpa,
Grandpa.
maybe you could come over and read it again to me.
Exactly. Manze kumbe sasa hapo kesho si bado unaweza kamuweje kunichachishia ka story kengine. Yes, as you wish. Wawa. Na kamuzi akati, yani akasimaili hapa. Kumbe mwenyewe ndiye alikuwaga mzee wezi ni. Afya dao. Ni ũndũ ũhoro ũcio. Niĩ reke nyambe ndĩyunu, yani ndĩyunire.